Nimechelewa kidogo kwa sababu tulikuwa tunaweka mambo ya kiufundi yakae sawa.
Ya, ni kweli.
Tunamshukuru Mungu kwamba leo tena ni siku nyingine ambayo ametupa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu.
Ndio.
Na kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kama unatutizama kwa mara yako ya kwanza, tafadhali tusaidie kuwajulisha watu wengine kwamba watu wa Mungu wameanza na sasa nafikiri tu we are good to go.
Yes.
Tusichukue muda mwingi sana.
Ndio.
Namba zetu za simu ni zile zile ambazo nafikiri mtumishi wa Mungu angezizungumza alafu tukaanza tukaenda vizuri.
Asante. Huyu ni mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola, kanisa la hapa Life Chapel International. Tuko Kasanga, Morogoro. Lakini kama unahitaji kuwasiliana na sisi, mawasiliano yetu ni 0713 70 21 87. Namba hiyo utatuma ujumbe wako kama ni maombi maalum au unataka kujua program zetu hapa, utatumia namba hiyo ambayo iko hapo kwa juu kidogo katika screen yako. Lakini pia kwa namba maalum kwa ajili ya kutoa sadaka tunayo namba moja tu ambayo ni ya Vodacom M-Pesa ambayo ni 0762 153 539. Kwa wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania utaanza na alama ya kujumlisha 255 762 153 539. Jina ambalo litatokea ni Neema Masenga. Jina ambalo litatokea ni Neema Masenga. Mtumishi wa Mungu, naomba nikukaribishe.
Asante.
Leo tunayo maswali ambayo tumeyapata, lakini ningeomba tuanze moja kwa moja na maswali ambayo tumeyapata jioni ya leo, na watu wanatufuatilia na feedback ni nzuri, wanasema wanabarikiwa sana na huduma yako, unagusa maisha yao, unagusa ndoa zao kwa namna ya neno.
Amen. Thank you.
Swali la kwanza naomba nianze kwa kuuliza kutokea kwenye Akili Factor.
Akili factor.
Akili Factor.
Okay.
Tupo katika kongamano, kipindi ni maswali na majibu. Maswali haya yanatokana na kongamano letu ambalo linasema Mkristo katika ulimwengu wa biashara au Wakristo katika ulimwengu wa kibiashara. Swali ambalo tunataka kujiuliza ni kutokea kwenye kanuni ambazo ulikuwa unatufundisha mtumishi wa Mungu. Juzi katika siku ya Jumatano alitufundisha Yesu Kristo alivyowapa akili wanafunzi wake jinsi ya kufanikiwa. Na mfano ambao uliutolea ni kwenye maandiko Luka 16, ule mfano wa wakili dhalimu ambaye alikula mali ya bosi wake.
Yes.
Lakini Yesu akatumia mfano ule kwamba kwa wanafunzi wake wa copy situation ya yule wakili. Lakini naomba tuende mbele kidogo kwenye ile mistari, mstari wa 9.
Sasa kama unataka kwenda mbele kidogo, anzia nyuma kidogo. Because you cannot understand the suffix without going to the prefix.
Yes. Yes.
So ili tuweze uweze kwenda kuchukua kilichoko mbele kama hujaanzia nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo if you want to go forward, hauendi kwenye ile verse ambayo tulizungumza.
Ndio. Ndio.
Sasa ni vizuri tukaanzia kwenye prefix tuliko alikuanzia Yesu, alafu unajua katika maneno ambayo unatakiwa uyakoti vizuri na kwa hekima sana ni maneno ya Yesu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Hutakiwi kuongeza wala kupunguza.
Ndio.
So inatakiwa makini sana unapoyakoti maneno ya Yesu.
Sawa.
So tuanzie nyuma.
Sawa.
Alafu tuende.
Basi nitaomba mtumishi nisome kwa haraka kidogo mpaka pale ambapo nataka niulize swali.
Sawa. Tufike. Good.
Luka 16 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili.
Bwana wangu.
Kulima siwezi, kuomba naona haya. Mstari wa 4, najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta.
Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe waiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru.
Nuru.
Swali langu liko katika mstari huu.
Aha.
Yesu sasa akasema, nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele.
Yes.
Mtumishi wa Mungu, Yesu amesema kwamba sisi tujifanyie rafiki na mali ya udhalimu. Mimi nitaomba utueleze mali ya udhalimu ni mali ipi?
Okay.
Inayopatikanaje?
Okay.
Na kwa mazingira ya sasa, je, sisi wa Kristo tunawezaje kufanya urafiki na hizo mali za udhalimu?
All right. Ukizungumza kwenye zile factor ambazo tumezungumza za biashara, ziko factor so far tumezungumza factor nne.
Nne. Yes.
Factor ya kwanza tumesema ni neno.
Ndio.
Factor ya pili tukasema ufunuo.
Yes.
Factor ya tatu tukasema understanding.
Understanding. Yes.
Na kwenye understanding ndio hiyo tunasema ya akili. Akili factor. Na hapo kwenye akili factor hapo ndio tulikuja sasa tukazungumza kutoka kwenye Luka 16 ambapo Yesu anazungumza anasema, nitumie hii Biblia ya makaratasi.
Sawa.
Fikiri hii ndio ina
Hiyo ndio neno la Mungu.
hii ya kwenye simu ni app.
Yes.
All right. Sawa.
Ndio.
So Yesu akasema yule bwana akamsifu wakili. Of course Yesu alikuwa anatoa mfano wa wakili kwa wanafunzi wake.
Ndio.
And then Biblia inasema baada yule wakili kufanya mambo yake, Biblia mstari wa 8 anasema yule bwana, yani yule bwana aliyemwajiri yule wakili, akamsifu wakili dhalimu.
Ndio. Ndio.
Wakili Dhalimu.
dhalimu. Ndio.
Kwa sababu au kwa vile alivyotenda kwa busara. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa wana busara kuliko wana Wa nuru.
Ndio. wa nuru.
Mstari wa 9, nataka kufungua translation nyingine ili nitakapotoa tafsiri yangu uwe tayari kuipokea, usije ukanipiga mawe.
Ndio.
Umuone Yesu alichomaanisha.
Sawa.
Kwanza kabla hatujaenda mbali, ni vizuri kujua dhalimu ni nani.
Ndio. Ndio.
Dhalimu ni nani?
Ndio.
Kiingereza anamuita unrighteous.
Ndio.
Unrighteous au unjust steward.
Ndio.
Dhalimu manake mtu asiye haki.
Ndio.
Dhalimu manake hana haki ya kupata hiki kitu.
Ndio.
Kiingereza ukisoma mstari huu wa 8 na wa 9, anaitwa and the Lord commended au and the Lord, hii commended sehemu nyingine ndio tunatumia neno recommended. Kwa anaposema and the Lord commended manake alimsifu, alimrecommend kwa kitendo chake. Alikiangalia kitendo alichokifanya huyo jamaa and then he was recommended kutokana na kile kitendo. And then anasema and the Lord recommend, I mean and the Lord commended the unjust steward because he had done wisely, for the children of this world are in their generation wiser than the children of the light. Then mstari wa 9 anasema, and I say unto you, make yourselves friends of mammon, of unrighteous.
Ndio.
Anazungumzia the unrighteous mammon.
Anasema basi fanyeni urafiki kwa mali ya udhalimu. Jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao yao ya milele.
Yao ya milele.
Sasa unaona hapa ametumia unrighteous mammon.
Yes.
Hapa hajatumia neno, angesema mali, angesema wealth. Ukisoma Biblia yako vizuri, kama ni msomaji wa Biblia, kwenye kitabu cha Mithali anasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu.
Yes.
I don't remember exactly verse, lakini anasema hivi, mali ya mtu tajiri kwenye Mithali anasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. Kwa maana yake kuna mtu tajiri na kuna mali yake.
Yes.
Kwa kuna tofauti kati ya utajiri na mali. Kwa tunaposema the wealth of a rich man. Kwa hiyo neno mali maana yake ni wealth Kiingereza. Au kwa sehemu nyingine neno mali ndio hiyo hapa ametafsiri kama wealth. Lakini hapa tafsiri ya Kiswahili anasema jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. So
Ndio.
ukitoa kwenye Kiswahili ukipeleka kwenye Kiingereza, he was supposed to say make yourself friends of the wealth of unrighteous.
Yes.
Lakini hapa ametumia neno mammon. Hili neno mammon ni ancient word. Ni neno la zamani, neno la kale linalomaanisha fedha au pesa.
Sawa. Sawa.
Unaweza uka Google kwa muda wako.
Ndio.
It's an ancient word ambalo linamaanisha fedha au tunaita medium of exchange.
Ndio. Yes.
Yani kitu ambacho kinatumika kwenye kubadilishiana na bidhaa.
Bidhaa. Yes.
You understand?
Yes.
Kwa aliposema unrighteous mammon au mali ya udhalimu, he was not talking about the house, he was talking about, hakuwa anazungumzia nyumba, sijui magari na nini. He was talking about that medium of exchange. Kwa sababu kumbuka hapa juu ametoka kuzungumzia unadaiwa nini.
Yes.
Kwa wale watu walitakiwa walipe vitu wanavyodaiwa.
Ndio. Ndio.
Then katika kudaiwa au katika malipo ya vitu wanavyodaiwa, then yule jamaa akawa anakata,
Anapunguza.
anapunguza vile anavyodaiwa. Sasa akamwambia hivi, jifanyieni rafiki kwa mali stroke pesa ya udhalimu, ili itakapokosekana,
Ndio. Ndio. Ndio.
anasema wawakaribishe katika makao ya milele. Sasa hapa Yesu anazungumza na wanafunzi wake na anawaambia wanafunzi wake, jifanyieni rafiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Meaning, pamoja na kwamba mnaniabudu mimi, pamoja na kwamba mnanipenda mimi, never ignore the factor of money.
Ndio. Ndio. Yes.
Maana yake utulivu wenu, amani yenu, akili yenu katika kumtumikia kwako Mungu, usidharau habari yako au mchakato wako wa utafutaji fedha. Fanya urafiki, maana yake unajua rafiki ni mtu yule mmeshibana, mnajuana.
Yes.
So aliposema fanyeni urafiki, maana yake mjue huyo mtu, kwa sababu rafiki maana yake unamjua. Mbili, rafiki, sifa nyingine ya rafiki, anasema watu wawili wanawezaje kwenda njia moja isipokuwa wamepatana.
Yes.
Sifa nyingine ya rafiki, unapatana naye. So aliposema fanyeni urafiki na mali au kwa mali ya udhalimu, maana yake kwa mali ya udhalimu, au niseme kwa sababu ya mali ya udhalimu, make friendship.
Yes.
Make friendship. Sasa niende mbali zaidi. Aliposema fanyeni urafiki kwa mali ya udhalimu, maana yake ni kwamba pesa yaweza kutufanyia marafiki.
Ndio.
Na kwa tafsiri hii ya Injili akasema hivi, ili itakapokosekana, pesa siku ikikosekana, hii relationship uliyotengeneza na watu
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaweza kukuhifadhi wakati una changamoto.
Kweli.
Ndio maana anasema ili ikikosekana iweze kuwahifadhi katika makazi yenu ya milele.
Mm. Mm.
Kwa maana yake money can cause you.
Mm.
Pesa yaweza kusababisha wewe ukapata nafasi.
Ndio. Ndio.
Umemkiri Yesu.
Ndio.
Hapa anazungumza na wanafunzi wake, nasisitiza, anazungumza na wanafunzi wake, hazungumzi na wapagani.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Anazungumza na wanafunzi wake, anasema fanyeni urafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele.
Mm.
Kwa maana yake tumia fedha yako, tumia influence yako to create network.
Mm. Ndio.
Jamaa huyu anazungumza network.
Mm.
This is network business. Kwa sababu huyu jamaa alipoona hawezi kupata pesa tena, akaanza kufanya urafiki na wale wa jamaa aliyokuwa anawadai.
Yes. Mm. Yes.
Akaanza kuwapunguzia.
Mm.
Akaanza kuwapunguzia.
Ndio.
Ili kwa sababu kumbuka mali yake ilikuwa inakosekana.
Ndio.
Alikuwa anakaribia kufukuzwa kazi.
Ndio.
Akasema ili itakapokosekana, siku mshahara wako umekosekana, then you go back to these people.
Mm. Ndio. Ndio.
Na hapa alikuwa anazungumza zaidi na mtu ambaye alikuwa anakaribia kufukuzwa kazi.
Mm.
Unanielewa?
Nakuelewa mtumishi.
In other words, unapokuwa kwenye eneo lako la kazi, iwe ni biashara au ofisini, uwe makini unavyo treat watu.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu ya mali ya udhalimu unatengeneza mazingira yako ya kesho, ili itakapokosekana mtaji utakaokuwa nao ni watu.
Ndio. Mm. Ndio.
Anasema watawakaribisha katika makao ya milele.
Mm.
Watawakaribisha kule nje, mkifukuzwa kazi huku, kule nje watawakaribisha.
Mm. Ndio.
Kwa maana yake wakati mwingine unaweza kuwa unafanya biashara Dar es Salaam, unafanya biashara let's say ya viatu, lakini anakuja mtu Kariakoo anaulizia viazi.
Ndio. Ndio. Mm.
Usimtreat vibaya.
Mm.
Unakumbuka story ya Yusufu iliyokufundisha?
Ndio.
Habari ya Yusufu.
Ndio.
Yusufu anazungumza na yule aliyeota ndoto.
Mm.
Anamuelezea ndoto yake bure.
Mm.
Ilikuwa alipwe pale kwa sababu ni kipawa kile.
Ndio.
Lakini jamaa akafanya urafiki kwa mali ya udhalimu.
Mm. Mm. Ndio.
Ili ilipokosekana, yule jamaa alimtaja Yusufu akamkaribisha kwenye position yake ya milele.
Ndio.
I don't know if kama concept hii inaeleweka.
Naelewa.
Anaweza akawa anakuja mtu dukani na hauzi kitu unachouza.
Ndio. Mm.
Don't mistreat that person.
Mm.
Usimtreat vibaya huyo mtu, usimjibu vibaya huyo mtu. Focus kwamba huyu mtu leo inawezekana pesa yake naweza nisiipate, lakini kesho siwezi kuikosa.
Ndio.
Kwa nafanya naye urafiki kwa sababu ya mali ya udhalimu, ili siku ikikosekana I can even go to this man.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Nikamrudia akanipatia fedha.
Mm.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Kuna revelation mbili hapo.
Ndio.
Ya kwanza, tunafanya urafiki na fedha yenyewe, tusiignore fedha.
Mm. Yes.
Mahali ambapo unaiona hela usiignore. Fanya urafiki kwa mali ya udhalimu. Sijasema ujipendekeze, ila fanya urafiki.
Mm.
Tengeneza mazingira ya kuingia sehemu yenye hela.
Sawa.
Unaweza ukaingia kwa kutoa msaada.
Ndio.
Ukishaona pale nina hela, ukishaona pale nitapata hela pale, tafuta namna ya hekima tu, njema tu ya kuingia, namna yenye akili.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu huyu jamaa alikuwa anakata, pamoja na kwamba hakuwa mmiliki wa ile mali, lakini jamaa alikuwa ndio mwangalizi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwangalizi ndio ana mamlaka yote.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo sasa alijipa mwenyewe nini? Alijitengenezea mwenyewe fursa ya kesho yake. Kwa sababu alishaiangalia kesho yake akaiona kesho yake ni mbovu.
Mm.
Kwa hiyo ukiona mahali kuna hela, create friendship.
Mm. Yes.
Create friendship.
Mm.
Don't lose people, especially people that you know, hawa watu wana hela yangu.
Yes. Mm.
Wanaweza wasiwe ni wanunuaji wa vitu vyako, wanaweza wasiwe na hela nyingi kwa wakati huo, lakini hawa watu najua kabisa hawa huyu ana hela yangu, huyu anaweza akanipa hela huyu.
Ndio. Mm. Mm.
Anasema jifanyieni urafiki katika mali au kwa mali ya udhalimu.
Yes.
So where you see money, make friendship.
Mm.
Kwa lugha nyingine, Yesu anajaribu kukwambia fanya urafiki wa faida.
Ndio. Mm. Mm.
Fanya urafiki wa faida kwa sababu kuna saa utahitaji hela.
Yes.
Alafu jiangalie kama unahitaji hela wakati ambao umejizungushia marafiki wote wanategemea hela kwako.
Mm.
Mfikiri mtu huyu ambaye amejizungushia watu tu ambao wote wanamtegemea yeye tu kwa fedha.
Mm.
Siku yeye anakuwa na uhitaji, Anamtegemea nani?
Itakuwa ngumu.
So lakini unayo fursa, kila mmoja wetu anayo fursa ya kutengeneza urafiki kwa mali ya udhalimu.
Ndio.
Wakati mwingine watu wenye fedha, niliwaambia juzi, watu wenye fedha sio wakati wote unawaomba hela.
Ndio.
Wakati mwingine wewe wafanyie tu kitu bure, lakini unapiga hesabu yako kwamba hii ni mali ya udhalimu,
Mm. Mm.
nafanya nayo urafiki.
Yes.
Kesho ikikosekana au nikikosa hela, najua mahali pa kwenda, kwa sababu yule mtu niliweka akiba yangu ni kama akiba isiyooza.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona? Ni kama akiba isiyooza.
Ndio.
Let's say unaenda kumfanyia kazi, kwa mfano let's say mtu ni fundi washi, unaenda kumfanyia labda mtu daktari kazi.
Mm.
Mtu wa namna hiyo, wakati mwingine unaweza kumwambia kabisa gharama ya ufundi wangu hapa ni 300,000, ila kwa sababu ni daktari wangu bwana utanisaidia.
Mm. Mm.
Unaona akili yangu?
Ndio.
Unasikiza akili yangu?
Ndio.
Let's say mimi ni fundi washi, naenda kumfanyia kazi daktari, naambia bwana, kwa sababu wewe daktari wangu bwana, siku na mimi nikiugua utanisaidia, mimi nakufanyia 150,000, japokuwa gharama halisi ya ufundi wangu 300,000.
Mm. Mm. Mm.
Atakwambia bwana nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Ndio.
Ni kama umemfanyia bure, ni kama umeingia hasara, lakini umefanya urafiki na mali ya udhalimu, ili siku ukikosa hela ya matibabu unaingia bure, kwa sababu unamkumbuka yule jamani, nimfanyaga kazi yake yule, nikimpigia simu atanitokezea tu lazima.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Do you understand?
Mm. Yes. Very well.
Yaani naelezea vizuri kama nilikuwepo na Yesu, uongo?
Sana.
Yeah. So that's the meaning.
Yes.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio simple meaning kwamba fanyeni urafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wafanyeje?
Mm. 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 Wawakaribishe.
Wawakaribishe.
Yes.
Kwa hiyo kuna wakati, sio wakati wote utakuwa na hela.
Mm.
Nakwambia kweli, sio wakati wote utakuwa na cash.
Mm.
Kuna wakati utakuwa hauna hela, lakini utamkumbuka yule jamaa uliyemsaidia, kwamba kuna mtu nilimfanyia kazi yangu.
Ndio. Ndio.
Sijui mmeelewa hapo.
Ndio.
Let's say wewe ni fundi labda magari, unaambia tu bwana, hii bwana wewe nunua tu kifaa, mimi nitakufanyia bure.
Ndio. Ndio.
Na huyo mtu unajua kabisa huyo ni hakimu au ni wakili,
Mm.
kwa sababu tayari kwenye akili yako unajua kabisa huyu jamaa ni wakili. Ndio maana unapokuwa kwenye kazi yako usimuuzie tu mtu bidhaa akaondoka. Wakati mwingine tengeneza mahusiano na watu, wajue watu.
Mm.
Mimi kuna hoteli ambazo nakwenda kwa hapa Morogoro,
Ndio.
ninaingia wakati mwingine sikuwa hata nafahamu, lakini kuna siku niliingia kwenye hiyo hoteli, niliingia mara ya kwanza, mara ya pili.
Ndio. Ndio.
Nilipokuja kuingia mara ya tatu, sikujitambulisha, sikujieleza chochote.
Mm.
Kumbe wale watu walifuatilia wakajua mimi ni nani. Walipojua mimi ni mtumishi wa Mungu, mkurugenzi wa ile hoteli siku hiyo nakula akasema, mtumishi wa Mungu, tumeshalipa.
Ndio.
I never knew kwamba mimi wananijua wale wa jamaa.
Mm.
Nikaondoka nikasema, oh, nashukuru sana jamani, Mungu awabariki.
Mm.
Nikakaa siku ya kwanza, nikakaa siku ya pili. Baada ya kama mwezi nikaenda. Nilipofika pale, jamaa cha kwanza alichoniambia, mtumishi, nilikuwa nakutafuta, hata namba yako sikuchukua, nilikuwa nakutafuta, tafadhali tuna changamoto hii na hii na hii, unawezaje kutusaidia?
Ndio.
Of course mimi siuzi huduma, nafanya bure kila kitu, lakini nikagundua huyu jamaa leo hii ni wakati wake wa kuniomba mimi msaada.
Ndio. Ndio.
Siwezi kuwa mnyimi, kwa sababu jana nakumbuka alinilipia mimi na wanangu chakula bure.
Mm. Ndio.
Jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu.
Yes.
Luka 16 mstari wa 9.
Yes.
Jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. So you have to know, sio kila wakati unatakiwa ulipwe. Wakati mwingine unakula pause au unajiwekea kahela kabisa, unajua kabisa hii inaniuma, inaniumiza, lakini wacha niichukue.
Mm. Ndio.
Na hakikisha unawajua watu.
Mm.
Ndio maana jamaa alikuwa anawajua watu.
Mm.
Unaelewa ninachokisema?
Yes.
Jamaa alikuwa anawajua watu. Si unaona anasema hivi, kulima siwezi, naona aibu.
Yes.
Alafu anasema hivi, mimi siwajui watu wengi sana.
Mm.
Ameandika pale. Ngoja nikusomee mstari ule wa ngapi?
Mm. Unasema kuomba hawezi.
Kuomba hawezi.
Mm. Anaona haya.
Anasema kuomba siwezi, naona haya.
Yes.
Tusome pale ule mstari wa 3. Anasema wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje?
Mm.
Maana bwana wangu ananiondolea uwakili.
Yes.
Maana mali ya udhalimu inakosekana.
Ndio.
Kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitakalolitenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili nitakapotolewa katika uwakili niwakaribishe wanikaribishe nyumbani mwao.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa maana yake anamwambia hivi, siku nitakapokosa hela Hawa jamaa niliowasaidia, niliowafanyia vitu vyangu mimi, wasije wakashindwa kunikaribisha, wakanikataa.
Kanikataa. Yes.
Kwa hiyo angalia katika yale unayoyafanya, wajue watu.
Ndio.
Watu wanakuja kwenye eneo lako la biashara, wajue, learn them, you have to know them.
Ndio. Ndio.
Hawa jamani kina nani? Huyu ni nani? Kwani huyu ni nani? Anafanya shughuli gani? Bwana mwenzetu upo bwana.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza kuwa una shida ambayo labda wewe ni fundi garage, una shida ambayo unayemhudumia gari kila siku
Ndio anaweza kukusaidia.
ana majibu yake.
Yes.
Wawaze watu ambao wanafanya kazi labda ya ufundi, alafu anapata nafasi ya kwenda kufanya kazi kwa wakili, alafu labda anatafuta mtu wa ameambiwa aende mahali akaape kiapo cha wazazi wake kutengeneza labda affidavit, labda anaenda kufuatilia passport ya kusafiria, then kutengeneza affidavit kuna amount ya fedha inawekwa hapo, right?
Ndio. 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 Yes.
Lakini kwa sababu juzi ulifanya kazi kwa wakili na haukumlangua, haukumpiga kwa hela nyingi, ukaongea naye vizuri, ukatunza naye mahusiano vizuri, unampigia bwana mkuu, mimi bwana nina shida bwana kutengeneza affidavit.
Ndio.
Akwambia, fundi wangu njoo ofisini kwangu. Si ajabu hata ofisini kwake hujawahi enda. Wanaingia kwa protocol, wanaingia kwa ukaguzi mwingi, lakini unaenda.
Ndio. Yes.
Mimi kwa mfano no, all right. Tuishie hapo.
Asante mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Hicho ni kipengele cha akili.
Yes.
Akili factor kwa Mkristo kufanikiwa katika ulimwengu wa biashara.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu, tunalo swali jingine ambalo liko namna hii.
Mm-hmm. Yes.
Mkristo amepata wazo la biashara, amepata ufunuo wa biashara, ameona mbali, akili imefunguka.
Mm. Mm. Mm.
Anapoanza kuchukua hatua kwa ajili ya kulithibitisha sasa wazo lake lionekane au litokee, kunakuwa na changamoto ambazo zinatokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, mimi kuna sehemu labda nimepaona ni pazuri kwa ajili kuweka biashara yangu pale, na nimeona kuna faida yangu pale, nikiinvest pale nitapata mapato mazuri, lakini nachukua hatua kuanza kufuatilia utaratibu wa pale, lakini mpaka inafikia mwisho inaonekana kwamba pale si ruksa kufanya kile kitu, na kwenye eneo nililopo kwa wazo nililonalo ni eneo hilo hilo peke yake.
Mm. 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 Ukisema sio ruksa maana yake ni serikali imekataza. Sio ruksa kwa maana frame hamna, sio ruksa kwa maana sheria zimewekwa, sio ruksa kwa maana unataka kuuza kitimoto kwenye nyumba ya ustadhi au nini?
Sio ruksa kwa maana yule mmiliki wa hilo eneo
Ustadhi, alafu unataka kuuza kitimoto.
leseni. Yes. Na pale ndo sehemu pekee ambayo nikifanya ile biashara kwenye eneo lililopo, hiyo biashara ndio itafanikiwa. Mimi kama Mkristo natakiwa nifanye nini?
Good. Neno unalo, ufunuo unao, akili unayo.
Ndio. Akili ninayo.
Cha nne ni nini?
Nguvu.
Nguvu unayo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafanyeje pale?
Ndio.
Obvious ni point ya tano, spirit factor.
Yes.
There is a way you can pray
Yes.
and cause a spirit, ukaituma roho. Hapo ndo tunaingia kwenye spiritual factor au spirit factor, kwamba ninataka kuweka biashara yangu ya kitimoto, lakini nyumba au eneo ninalotakiwa kufanyia biashara ni la ustadhi.
Ndio. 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 La ustadhi.
Nafanyeje?
Ndio.
Au nataka kuweka biashara yangu ya kitu fulani, alafu wenye eneo hawataki mimi nifanye biashara.
Ndio.
Then tunasema ni spirit factor, kwa sababu Biblia inasema hakuna mtu anayejua mawazo ya mtu isipokuwa roho yake.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ukiweza kuikamata roho ya mtu, umeyakamata mawazo ya mtu, then umeyakamata maneno ya mtu.
Yes. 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 Yes.
Kwa sababu mtu huongea kutokana na yale ya ujazayo moyo wake.
Moyo.
Kwa hiyo nikikamata roho ya mtu, mtu nimemkamata, nimekamata mawazo yake.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu anasema hivi, hakuna mtu anayejua mawazo ya moyo wa mtu isipokuwa roho iliyoko ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo nikikamata roho ya mtu kwa nguvu za roho wa Mungu, nikikamata roho ya mtu, then nitayajua yaliyoko moyoni mwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au nitautawala moyo wake.
Ndio.
Nikiutawala moyo wake, then natawala cha kusema, natawala maamuzi yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
For me to control your decision, mimi nitawale mawazo yako, I must control your spirit first.
Mm. Mm. Mm.
Not just your soul, your spirit. Kwa sababu spirit ndio shina, spirit ndio nguvu yako, roho ndio inakupa kupumua.
Yes. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo roho ndio inakupropel, roho ndio inaweka mawazo ndani ya moyo wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama nakwenda mahali, na hii sio tu kwamba labda hawaruhusu mahali au hawaruhusu kitu.
Mm. Mm.
Inawezekana baba mwenye nyumba au mtu yule mwenye frame hataki kukupa frame, au ameshika eneo, au watu wamefanya nini.
Ndio. Ndio.
The only thing you can do is to dominate the spirit of a person.
Mm. Yes.
Ni kuitawala roho ya mtu. Ni kuitawala roho ya mtu.
Yes.
Wacha nikuonyeshe andiko hili.
Yes.
Ni kuitawala roho. Ukiweza kuitawala roho ya mtu, umeyatawala mawazo yake.
Ndio.
Na kabisa unaweza kabisa ukawa unatamani wewe kuweka biashara kwenye nyumba ya mtu ambaye yeye hataki.
Ndio.
Trust me, nakwambia kweli. Unaweza bado kufanikiwa.
Ndio.
Sisi tuliomwamini Mungu, we don't take no for an answer.
Ndio. Ndio.
We don't. Ninakwambia mimi, we don't.
Mm.
Biblia inasema
Ndio.
mtu hawezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu isipokuwa kwanza amemfunga yeye mwenye hiyo nyumba.
Memfunga.
Let me look it here. Iko kwenye Marko, tutumie hii ya Marko 3:23. Iko Mathayo 12:29, lakini pia iko Marko 3:23, 27.
27.
Naomba tusome.
Yes.
Kama umeiona uisome.
Marko 3:27. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu
Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu
na kuviteka vitu vyake.
na kuviteka vitu vyake. Kusema kuviteka vitu vyake maana yake na nyumba yake, na frame yake, na hela yake, na vitu alivyo navyo.
Ndio. Ndio. Asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu.
Asipomfunga kwanza yule mwenye nini?
Yes. Mwenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Ndio.
So huwezi kulikurupua tu eti unataka kuchukua hela ya mzee Juma kama kwanza hujamfunga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili niichukue hela ya huyu kijana, ili niichukue hela ya mzee Juma, mzee Hamisi, lazima kwanza niingie kwenye nyumba yake nimfunge yeye.
Ndio. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Please let's read together.
Yes.
Luka, Marko 3. Marko 3 tunasoma mstari wa 23. Kwa hiyo nataka kuonyesha hapo 27.
27. Yes.
Nataka kuonyesha hiyo tunaita spirit factor.
Yes.
Hiyo ni spirit factor.
Ndio.
Na sijajua kama tunaweza tukaendelea kwa sababu hilo swali linaingia lina fall kwenye category ya spirit factor.
Yes.
Kwamba unaposema mimi nataka kufanya kitu mahali fulani, alafu mwenye lile eneo hataki, au watu wa lile eneo wananikatalia, au sheria za nchi zinanikatalia.
Mm. Ndio. Ndio.
What we do, tunachokifanya, hatuwezi kuchukua lile eneo, huwezi kuchukua wale watu, huwezi kuchukua wale wateja mpaka kwanza umemfunga yeye mwenye nguvu.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Sikiliza anachosema Yesu, na haya maneno anayasema Yesu.
Mm. Ndio.
Kwa hizi zote ni akili za biashara.
Yes.
Ni akili za biashara. Tunasoma Marko 3:27. Sikiliza Yesu anavyosema. Anasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba, ndani ya frame, ndani ya soko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ha?
Ndio.
Hawezi wewe ukaingia ndani ya soko la mtu, ndani ya wateja wa mtu mwenye nguvu, kwa sababu umemkuta pale, yeye ndo ana nguvu kuliko wewe.
Mm. Mm. Ndio.
Maana yake yeye ndo anamiliki frame, wewe huna. Kwa mwenye nguvu obvious ni yeye, sio wewe.
Ndio. Ndio.
Are you getting what I'm saying?
Yes.
Anasema huwezi kuchukua vitu vya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake usipomfunga kwanza.
Mm. Yes. Mm.
Unamfungaje? By prayer. Yesu alisemaje? Mtakalofunga duniani, sio Yesu atakalofunga.
Yes.
Anasema mtakalofunga duniani limefungwa na mbinguni, na mtakalofungua duniani limefunguliwa na mbinguni.
Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo maana yake tayari sisi tuliookoka, that's why inaitwa Christian in the business world.
Mm. Yes.
Tayari sisi tuliookoka tunayo nguvu ya Mungu yenye uwezo wa kufunga vitu vya watu, yenye uwezo wa kumfunga mtu, yenye uwezo wa kufunga mtu hata mwenye nguvu.
Mm. Mm. Ndio.
Anaitwa mtu mwenye nguvu, but we can tie him up.
Yes.
Unasema lile eneo bwana mzee nani ndo anaonekana ameshika pale. Mfunge.
Mm.
Mfunge.
Mm.
Mfunge. Tusipowafundisha kwa uwazi huu, kwa ukweli huu, na kusema kwamba usiseme mfunge mtu. Kuna mtu mmoja juzi nilikuwa nasema hivi, nilivyokuwa nasema hao magoliati tunaowaona kwenye biashara wataanguka chini.
Mm.
Eti akasema usiseme magoliati waanguke, sema Mungu niinue. Ingekuwa ndio hivyo basi Daudi pia angesema Mungu niinue, Goliati mwache akae hapo hapo. Doesn't work that way.
Yes.
Yaani wewe kwa sababu ya hisia zako na kutaka kujitahidi kuwa mwema doesn't mean everybody is good.
Eh. Mm. Yes.
Na hii ndio sababu kwa nini wapendwa wengi wamekufa sana, wamepigwa sana.
Mm.
You have to know business is war. You have to approach business in the mindset of war.
Yes.
Haugombani na mtu, haumchukii mtu, haumfanyii ubaya mtu, lakini business is war.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana watu kwenye biashara zao wako tayari kuwaua wanaochukua masoko ya watu.
Mm. Mm.
Of course hamna mtu atakayeleta ushahidi kwamba tuambie ni nani amekufa kwa sababu ya biashara, but you know kwenye jamii yetu inatokea hayo.
Ndio.
Kwamba mtu anakuona unachukua soko lake sana, mtu anachukua soko, kupiga kipapai, unasogea pembeni, unapisha. Watu wanapigwa paralytic, watu wanapigwa paralytic, wanaingia kwenye ofisi ili mtu achukue cheo chake.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Unafikiri ni nini hiyo?
Ndio.
Unakiona cheo umekitamani, unataka Mungu akupandishe pale, funga yule mwenye nguvu, kwa sababu aliyekaa pale hujui amekaa kwa nguvu gani.
Yes.
Naona kuna watu wanatawala soko la labda la mahindi au soko la asali au soko la viatu au soko la soksi au soko la kitu chochote kile unachokiuza.
Mm. Mm.
And then you want to take that market. Biblia anasema hivi, huwezi kuchukua kitu cha mtu mwenye nguvu kwenye nyumba yake kabla kwanza hujamfunga. Then your spirit must be powerful enough.
Yes.
Na ziko namna mbili ya kufunga.
Yes.
Unafunga kwa maombi, then unafunga by sacrifice.
Yes. Yes.
Kwa sababu wengine wamepanda kwenye vile vyeo sio kwa kuomba.
Mm.
Wamepanda kwenye vile kwa sababu kuna vitu viwili. Mtu aliyepandishwa kwenye cheo kwa sababu ya maombi unaweza kumshusha kwa sababu ya maombi.
Mm.
Mtu anawezekana ameenda kwa mama yake mzazi akamtamkia baraka, ile baraka ya mama yake hata kama hajaokoka imempandisha kwenye cheo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa inawezekana huyo jamaa hajaokoka, mama yake hajaokoka, lakini kwa sababu ya matendo yake mema, kanuni imekaa, huyo jamaa ameondoka.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hao watu unaweza kuwaondoa kwa maombi. Lakini kuna mwingine ameenda kwa mganga wa kienyeji, ameenda ametoa sadaka.
Mm. Mm.
Nimekwambia kuna vitu viwili. Unaweza ukamfunga mtu namba moja kwa njia ya maombi, au unaweza kufunga kitu, au unaweza kufunga mtaa, unaweza kufunga nyumba, unaweza kufunga chochote kile cha mtu ambaye unatamani akupatie ruhusa fulani.
Mm. Ndio.
Mtu aliyekaa kwenye soko kwa sababu ya baraka ya mzazi au baraka ya watu maskini waliowasaidia wakambariki, huyo mtu unamshusha kwa maombi, anatoka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu aliyeenda kwa mganga akatoa kafara, humtoi kwa maombi, humtoi.
Mm. Mm.
Humtoi. Utarusha fire zako wewe, ukimaliza kurusha fire unakufaya wewe.
Yes.
Huyo mtu unamtoa kwa sadaka. Tafuta mahali ambapo unaona kabisa kuna mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu, mwenye ufahamu wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu kama yule mwenzako alivyoenda kwa mganga, na unatafuta mtumishi wa Mungu, kwa sababu unapoingia kwenye ulimwengu wa vita, maneno yanapigwa na maneno, sadaka inapigwa na sadaka, kafara inapigwa na kafara.
Mm. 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 Ndio.
Na ndio maana Mungu hakuweza kututoa sisi mikononi mwa Ibilisi bila damu.
Mm. Yes.
Na nitakueleza kwa nini damu.
Yes.
Damu ilimwagika huku kwenye damu ya Abili.
Ndio.
Damu ya Abili ndio ilitengeneza kisasi baina ya Mungu na wanadamu.
Ndio.
Then ilibidi Mungu amlete Yesu amwage damu yake msalabani. Ndio maana tunasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili.
Mm.
Kwa nini?
Yes.
Zilikuwa ni damu mbili. Kwa hiyo watu wote waliingia kwenye guilty.
Yes.
Watu wote waliingia kwenye guilty sio kwa sababu ya tunda lilokula Adamu peke yake.
Mm.
Watu wanadhania ni tunda lilokula Adamu ndio limetuingiza kwenye guilt.
Mm.
Kilichotuingiza kwenye guilt ni dhambi aliyoifanya nani? Kaini.
Kaini. Mm.
Ndio maana alipokuja Yesu, neno linasema kwenye kitabu cha Waebrania, anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili.
Mm.
Kwa maana yake damu inaenda na damu. Kwa mahali kama kweli walitoa labda wakachinja ng'ombe, wakatoa, wakamwaga damu za ng'ombe, hapo kitamka damu ya Yesu umetoboa.
Yes. Mm.
Lakini kuna maeneo mengine watu hawakutoa damu ya Yesu, walitoa hela. Sijui mnanisikia hapo.
Ndio.
Na kuna mahali pengine watu wametoa kafara za watu. Hapo uhitaji wewe kuchinja mtu. Hapo unafanya nini? Unamtoa Yesu Kristo, unatoa jina la Yesu. Jina la Yesu linapita hapo. Ndio maana nasema hivi, jina la Yesu linapita majina yote.
Yote.
Kwa mahali lilipotumika jina la mtu, unatumia jina.
Yes.
Lazima tuelewe vita za rohoni.
Mm.
Hii ni spiritual factor.
Yes.
Mahali unapofanyia biashara, watu wa pale, historia yao, wametoa kafara za nini?
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Je, walimtoa mtu?
Ndio.
Huyo mtu anaitwa nani? Kama huwezi kumjua jina lake, tumia jina la Yesu.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini labda walimwaga damu, wewe una nini?
Mm.
Una damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu.
Ndio.
Au walitoa fedha mahali, unafanya nini?
Mm.
You give to your altar.
Yes.
Unatafuta madhabahu yako ambayo inakunenea mema, unatamka. Kwa hiyo inakuwa ni altar versus altar.
Yes.
Yani madhabahu inapigana na madhabahu, halafu sadaka inapigana na sadaka, halafu baraka inapigana na maombi.
Yes. Yes. Yes.
Na actually wewe unayaita maombi, lakini pale unaita laana.
Mm.
Unalaani yule mtu.
Mm.
Kwa sababu unaposema namshusha mtu huyu katika jina la Yesu, unachokifanya una speak curse.
Yes.
Kwa kama kuna mtu alimtamkia baraka na unaona kabisa huyu mtu hastahili kukaa hapo juu, anasumbua watu, unaposema namshusha, you are throwing a curse.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Umeelewa?
Yes.
Kwa tunapozungumzia kwamba nina mahali nataka kwenda kuchukua frame alafu au kuchukua eneo kufanya biashara, alafu mwenye eneo inakuwa kama hataki. The best thing you do, unamfunga yule mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mm. Yes.
Nafunga roho ya huyu jamaa, naifunga kwa jina la Yesu, naiweka chini ya utawala wangu, naiweka chini ya utawala.
Mm. Mm.
Sasa usipoyajua hayo huwezi, utasema tu alikataa mwenye nyumba, unaondoka.
Yes. Mm. Kweli.
Nishawahi kipindi wakati mimi bado nakuwa kwenye maisha, nikapanga nyumba.
Mm.
Nilipopanga nyumba, nyumba niliyokuwa napanga tulitakiwa tulipe 700,000.
Ndio.
Nyumba ya kupanga tulitakiwa tulipe 700,000 kwa mwezi.
Ndio. Ndio.
Na mimi uwezo niliokuwa nao ni kulipa 500,000 kwa mwezi.
Ndio.
Nilichokifanya, nilimfunga jamaa kwanza. Kwa jina la Yesu namweka chini ya utawala wangu, chini ya himaya yangu.
Ndio.
Huyu mtu nitakalomwambia lolote atafanya.
Ndio.
Na nilipofanikiwa hilo jambo, nilipomaliza kulipa hiyo kodi ya 500,000, nikaingia kwenye nyumba yangu mwenyewe.
Ndio. Mm.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nilijiuliza swali, kama naweza kumfunga mtu mwenye nyumba, mtu anayemiliki nyumba, nikamkalisha chini, nikampa kodi ninayotaka mimi.
Mm.
Jamaa huko analia, anasaini mkataba huko analalamika kwamba bwana, hii nyumba mimi, mtu wa kwanza kabisa alikuwa nyumba hiyo, mtu wa kwanza alikuwa anakaa mkurugenzi sijui wa nini hapa mjini, wa organization moja hapa mjini, very high guy, alikuwa analipa 100,000, 1,200,000.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Akaja mtu wa pili alikuwa ni Mhindi, akawa analipa 780,000.
Mm.
Huyo Mhindi alishushiwa. Nikasema kama ilikuwa inashuka kwa Mhindi, namfunga huyu jamaa kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninamweka chini ya utawala wangu, na huyu nateka vitu vyake.
Mm. Mm.
Jamaa akashuka. Nikalipa kodi niliyokuwa naweza kulipa.
Ndio.
Nikajiuliza swali, kama nimeweza kumshusha na kumkalisha kwenye kodi niliyokuwa nataka kulipa, je, mimi siwezi kujenga?
Mm. Mm.
Kwa sikuishia tu kusema hivi nashusha kodi, na uzuri alikuwa ni mtu mzima, ni mzee. Nikasema kwa jina la Yesu, uwezo wa kujenga nyumba alionao na wenyewe nauchukua. That man has a lot of houses in town. Katika jina la Yesu nauchukua.
Yes.
Yule baba sasa hivi of course ana maisha yake, lakini mmoja ya watu ambao alipanga nyumba niliyohama mimi mpaka leo, mpaka mwaka jana haikuwa na mteja, na sasa hivi tuko kwenye maongezi, anataka kuniuzia.
Mm. Yes.
Sio uchawi. Hamna uchawi.
Mm.
Unafunga.
Yes.
Usipoyafanya hayo, maisha hayo utakuwa tunaishia kupiga mapambio na makofi na rudi nyumbani kulala.
Mm. Mm.
I believe nimeeleweka.
Yes.
Kwa unapoingia kwenye competition in business, tunapoingia kwenye competition in business, have no mercy. Mashindano hayana huruma. Ndio maana wachezaji wa mpira wanapocheza uwanjani, unamuona mwenzako anakimbia, anasema, nikimpiga ngwala jamaa atajisikia vibaya, hataumia, atakasirika.
Mm.
No, ninaokoa goli. Kwa unaruka kwa mbele unachukua tu chwa. Alafu baadaye mkimaliza mpira mnapeana jezi namna hii. Story imeisha.
Yes.
We are just in the game.
Yeah.
This game has no, wanasema huu mchezo hauhitaji hasira.
Mm.
Utumie hasira lakini utumia kanuni za Mungu.
Ndio.
Mfunge yule mtu.
Ndio.
Hiyo ni spirit factor.
Yes.
Let's say inaenda kufanya biashara kwenye mtaa ambao kila tukiuza vitu haviuziki.
Ndio.
Unaona kwa mfano story ya mfalme wa Uajemi.
Ndio.
Huwezi kupambana na mfalme wa Uajemi kwa maana ya mtu, kwa sababu mfalme wa Uajemi Kiingereza anaitwa principality.
Mm.
Kwa Kwa maana yake it takes the principalities of heaven to fight the principalities of darkness.
Yes.
Inabidi upate falme na mamlaka za mbingu kupambana na falme na mamlaka za giza.
Yes.
Unafanya biashara eneo fulani alafu na utawala wa giza uko hapo, kuna ushirikina unafanyika hapo. You have to throw the spiritual. Hii ni sehemu tu ya hiyo factor ya spirituality.
Yes.
Namuomba Mungu atupe nafasi tena wakati mwingine.
Yeah.
I don't know kama Mungu atupe nafasi tena ya kuwa na kongamano la namna hii tena. Nitakwenda deep zaidi kwa sababu nimekwambia nimebakisha spirit factor na relationship factor.
Relationship. Yes.
Tafadhali tuendelee na maswali.
Asante mtumishi wa Mungu. Kwa kweli mtumishi wa Mungu yuko wazi sana na anafunguka. Kwa kweli mimi naomba twende tukafanye kazi wa Kristo, tukawape tabu wanaotutesa.
Yeah. Yeah.
Mtumishi wa Mungu, swali la tatu ambalo nahitaji kujua ni kwamba vijana wa Kikristo wanabeti siku hizi, wanabeti, wanacheza michezo ya kubahatisha, na kweli wanazo akili.
Yes.
Tunaweza tukasema labda na wenyewe huo walipata ni ufunuo wa wao kubeti. Je, ni halali kwa Mkristo kupata mapato yake kutokana na hii betting au bahati nasibu?
Betting. Sasa betting ile ni mapato, ni kazi au ni bahati nasibu?
Ni bahati nasibu.
Ndio nakuuliza sasa. Betting ni mapato, ni kazi umefanya ya mikono na kuingizia fedha, au ni bahati nasibu?
Ni bahati nasibu.
Nitabariki kazi za mikono.
Ndio.
Kazi.
Ndio.
Swali nakuuliza tena. Betting ni kazi za mikono au ni pata potea, yani ni mchezo?
Ni mchezo wa bahati nasibu.
Unaitwa nini?
Mchezo wa bahati nasibu.
Mchezo wa bahati nasibu.
Ndio.
Ndio swali langu sana nauliza. Betting ni kazi au ni nini? Au niseme betting ni biashara? Labda uniambie kwamba mtumishi, ungetaka kunitega vizuri, labda niliweke swali lako vizuri. Ungeniambia pastor, mimi nafanya betting kama na invest. Kwamba ile kwenye kubeti kwangu mimi nachukua kama ni investment.
Yes.
Na invest mnanunuaga yale makaratasi shilingi ngapi?
Kwa mujibu wa taarifa zao ni kwamba wanaweza wakanunua kile kikaratasi wanaita mkeka.
Mkeka
Unaweza kununua kwa shilingi 1000, 10,000, 100,000. Kwa hiyo kulingana kila mtu na uwezo wake na uwake.
Unafanya investment.
Yes.
Kwa hiyo umefanya uwekezaji pale.
Ndio. Yeah. Sasa kwa Mkristo ni halali kufanya kile kitu au kufanya hiyo kazi kama kuwa chanzo chake cha mapato au kazi yake mbadala.
Kufanya hiyo kazi kuwa chanzo cha mapato
Yes.
au kuwa sehemu ya kuingizia mapato.
Mapato ya dharura.
You see, that one is not a work. Ile haiko kwenye category ya kazi
Ndio.
ambayo kutasema kwamba eti umekwenda kufanya kazi.
Ndio.
Unachokifanya pale ni kama unafanya mchezo ambao Mungu mwenyewe kaukataa,
Ndio.
wa bahati nasibu. Na kwa nini bahati nasibu?
Ndio.
Because no, unaita bahati kwa sababu unabahatisha. Biblia inasema yote tunayoyafanya pasipo imani ndani yake ni dhambi.
Ndio. Ndio.
Sasa unless uniambie kwamba alikutokea Mungu akakwambia nenda kabeti na utapata, na ukimaliza kupata uje kunionyeshe. Yaani siku ile kutokea Mungu niambie kwamba mtumishi, Mungu mimi amenitokea, kaniambia niende kubeti, kwa sababu yote tunayofanya pasipo imani.
Ndio.
Yaani hivi Cyprian, sio kubeti tu, hata ualimu, hata kuna kufanya kazi ya ualimu pasipo imani ni dhambi.
Yes.
Yaani lolote tunalofanya kwa kubahatisha is a sin before the Lord.
Yes.
We are not supposed to try Christians. We are supposed to make a decision to do.
Haya, mtumishi, mimi nimeamua sasa kufanya sibahatishi. Swali langu nataka kukuuliza ni kwamba una majibu ya ile kitu pale? Niamini mimi, kama Roho wa Mungu amesukuma ndani ya moyo wako. Unajua mimi ni mchungaji ambaye simwekei Roho Mtakatifu mipaka.
Yes.
Kama Roho wa Mungu, kwa sababu sio mara zote Roho wa Mungu anatupa vitu tulivyovizoea. Kwa sababu ukweli ni kwamba hii Biblia hii, hawa ambao waliandikwa kwenye Biblia walisoma Biblia gani?
Mm.
Kwa hiyo tusimwekee Mungu mipaka kwenye Biblia peke yake.
Mm.
Unless you tell me nilisikia sauti ya Mungu ikaniambia niende kubeti Manchester anacheza na Liverpool.
Yes.
Na Mungu ameniambia Liverpool inashinda na ninahitaji na hela.
Ndio.
Liverpool inashinda 2-1, pastor, kukuhakikisha kwamba Mungu ameniambia Liverpool inashinda 2-1 na kitakachotokea atakayefunga goli la kwanza ni Mane, akimaliza Salah anamaliza.
Mm. Mm. Ndio.
Alafu huku kwenye Manchester United Rashford anagonga moja.
Ndio.
Pastor, huyu ni Mungu ameniambia tusubirie mechi ingie. Mechi inakuja, wa Mane kapiga la kwanza.
Yes.
Mechi inapiga pa Salah kapiga la pili. Mechi inakuja, wa Rashford kapiga moja.
Ndio.
Alafu naambia pastor, nikwambia Mungu ameniambia.
Ndio.
Nimepata milioni 100 yangu hii hapa.
Ndio.
If it is influenced by God, kwa sababu tusifike mahali walokole tukasema hivi, hiyo Mungu amekataa, hiyo Mungu sio Mungu huyo. Ni nani anaweza kupima sauti ya Mungu ikoje? Kwa sababu kuna hatari ya wapendwa kugeuka kuwa miungu, watakuja kumzuia Mungu kufanya vitu.
Yes.
Kwa hiyo unihakikishie kwanza bro kwamba ni Mungu amekwambia, au ujihakikishie wewe mwenyewe, je, ni Mungu kakutuma kweli?
Mm.
Isije ikawa shida zako zimekutuma.
Ndio.
Kama shida zako zimekutuma, maana yake si imani imekutuma, bali ni shida zako.
Mm. Yes.
Kwa nini vitu vingine vinakuwa vigumu kwetu? Kwa sababu tunaingia kwenye miradi, tunaingia kwenye biashara, tunaingia kwenye kazi ambazo Roho wa Mungu hakuzisukuma ndani yetu.
Mm. Mm.
Hazijaanzishwa kwa imani. Chochote ambacho hakijaanza kwa imani ni dhambi.
Ndio. Ndio.
Mungu hayupo ndani yake.
Mm.
Sio tu kwenye kubeti, hata kwenye kufanya biashara. Na ndio maana nilisema tangu mwanzoni, sikiliza neno.
Yes.
Kwa sababu nikwambie kitu, unafahamu kwenda kuvua samaki baharini ni kubeti?
Mm.
You are not sure. Unafahamu kuingia kwenye biashara ya madini ni kubeti? You are not sure.
Ndio. Mm.
Fine, utaniambia pastor kuna vipimo vinawekwa. Ingekuwa ni rahisi hivyo watu wangekuwa wanaokota madini kirahisi sana.
Yes.
Lakini ninachotaka kukwambia ni hiki.
Mm.
Kwenye hilo unalokwenda kulifanya, Mungu yupo.
Ndio. Mm.
Usiangalie kwamba ni beti, mama yangu ni mlokole atachukia.
Mm.
Jiulize swali, is God inside this thing?
Mm.
Je, Mungu yuko ndani ya kitu? Unaweza ukaenda kuanzisha huduma na Mungu hayuko ndani yake. Mchana nimefundisha.
Ndio.
Musa anaambiwa na Mungu. Mungu anamwambia, anamtuma Musa aende kuongea na mwamba. Ni Hesabu 11.
Yes.
Mungu anamwambia Musa aende kuongea na mwamba utoe maji. Musa anafika pale, haongei na mwamba, anaongea na watu. Anawaambia watu, nyinyi msio wasi leo tunawapa, nyinyi watu mnaoasi leo tunawapa maji.
Mm.
Alafu kaambiwa auambie mwamba, Musa anachukua fimbo anapiga.
Mm.
Cha kushangaza, maji yalitoka ya kutoka.
Yalitoka.
Maji yalitoka, tena Biblia inasema yakatoka maji mengi na watu wakanywa.
May. Mm. Ndio.
Lakini swali ni hili, Mungu alikuwepo kwenye ile program ya Musa, alikuwa hayupo?
Hakuwepo.
Kwa issue sio kupata hela, issue sio kupata matokeo.
Mm.
The question is, is God inside that thing?
Yes. Mm.
Otherwise utakuja kuniuliza swali, Pastor, vipi kama nikijiuza?
Mhm.
Mtumishi wa Mungu, mwili ni wa kwangu, sibuguzi mtu yoyote. Mchana navaa nguo zangu ndefu, lakini usiku ikifika saa 6 saa 7, aha, mapema.
Mm.
Haya, nikuulize swali hilo, unasemaje? Kwa hiyo tusiangalie kwamba na beti kwenye mkeka au nini, tuangalie hivi, Mungu yumo
Mm.
kwenye hili? Mungu yumo?
Yes.
Kama Mungu yumo, tutaona kwa matokeo yake, kwa proof.
Yes.
Ndio maana hela nyingi za lottery, za bahati nasibu hazikai.
Mm. Ni kweli.
Sio uchawi, sio kwamba zile hela wanaloga, no, ni kwa sababu ni hela ambayo haujajiandaa nayo. Kwa sababu hela yoyote you have to grow with it. Ndio maana watu wengi wanaokopa mikopo mikubwa,
Yes. Yes.
wanaishia kufa. Kwa hiyo anakopa mkopo likubwa na wakati hajakuza ujuzi wake. Jana nikasema before taking any loan, increase your capacity.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Kabla hujachukua mkopo wote mkubwa, ongeza uwezo wako.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hujapewa milioni 100 ya kubeti, ongeza uwezo wako wa kutafuta hela yako mwenyewe. Nafikiri nimejibu swali lako.
Umejibu vizuri sana mtumishi wa Mungu.
Thank you.
Na imani aliyetuma amepata majibu.
Yes sir.
Mtumishi wa Mungu, naomba niulize swali lingine. Swali hili naomba litoke katika Luka sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Aha.
Neno la Mungu linasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja.
Hilo na yenyewe ni swali limetumwa.
Yes.
Aha. Ni Luka ngapi?
Luka 21.
21.
Yes.
Aha, twende.
Mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Twende.
Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Yeah.
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Akaona mjane maskini akitia mle senti 2.
Yes. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Aha.
Maana hao wote waliotia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Mtumishi wa Mungu, unatufundisha Wakristo tufanikiwe kibiashara. Umetupa kanuni za Wakristo kufanikiwa biashara katika biashara.
Yes. Yes.
Maana yake ni kwamba unatutengenezea Wakristo ujasiri kwamba sisi tunatakiwa tufanikiwe na tuwe matajiri, tuwe na fedha, tuwe na mafanikio.
Muwe matajiri. Yes. Yes.
Lakini inakuja kutokea kwamba kile kinachotolewa na tajiri kinakuwa Yesu hajakifurahia, na kile kinachotolewa na maskini kinakuwa kimemfurahisha Yesu. Sasa
Natamani urudie hiyo. Weka mic yako vizuri afu toa sauti.
asante.
Hebu rudia hiyo.
Mtumishi wa Mungu, umetufundisha sisi kwamba unatufundisha
I love that question.
Wakristo kufanikiwa katika ulimwengu wa kibiashara.
Yeah.
Maana yake ni kwamba intention yako kwamba Mungu anataka sisi Wakristo tuwe matajiri, tufanikiwe kibiashara.
Yeah. Yeah.
Lakini katika swala la utoaji hapa kwamba Yesu hafurahishwi na sadaka ambayo wanaitoa matajiri, bali anafurahishwa na sadaka ambayo anatoa mjane.
Aliyoitoa maskini.
Sasa kwa sisi ambao tunategemea, ambao tumejiandaa vizuri, ambao tunaamini kwamba sisi ni matajiri, je, tunatakiwa tutumie mfumo upi kutoa sadaka ambayo itaugusa moyo wa Yesu na kwamba sisi nasi ikiwezekana tufute hii rekodi ya huyu mama mjane?
Kwanza kabla sijajibu swali hilo, sijajua ni nani amelituma hilo swali.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla ya kujibu swali hilo, hapa nataka kuclear kitu fulani.
Ndio.
Kuna wale ambao hawaamini kwamba Agano Jipya tunatoa sadaka kwa sababu hawakuona Yesu akipokea sadaka.
Ndio. Ndio.
You see here, mtu anaweza kukwambia hivi, Yesu mbona hakupokea sadaka, alikuwa anahubiri tu.
Yes.
Uone hapa, hii inakuonyesha kwamba Yesu alishuhudia mbele za watu wakitoa sadaka.
Ndio.
Hakuna mahali wanasema, wengi wanapenda kutumia hiyo kauli.
Ndio.
Hakuna mahali Yesu alipokea sadaka ya mtu, au hakuna mahali watu kwenye kipindi cha Agano Jipya walipotoa sadaka kanisani.
Ndio. Ndio.
Hapa watu walikuwa wamekusanyika wanatoa sadaka, sio kwa wayatima wala sio kwa wajane, walikuwa hekaluni wanatoa sadaka.
Yes.
Kwa hiyo this one kwanza
Ndio.
qualifies kwamba sadaka au ina justify kwamba sadaka zinatakiwa kutolewa.
Yes. Ndio.
Namba moja. Namba mbili, Biblia inasema hivi, Yesu akainua macho. Nafikiri ndio swali lako linapoanzia.
Yes.
Yesu akainua macho akawaona matajiri wakitia sadaka katika sanduku la hazina.
Ndio. Yes.
Alafu akamwona na mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Ndio. Ndio.
Kinachotakiwa kwanza kikushtue sio senti 2 za mjane.
Yes. Ndio.
Kinachotakiwa kikushtue kwanza, kwa nini Yesu hakuzuia mjane asitoe sadaka?
Ndio.
Kwa sababu kwa hali ilivyo inaonekana kama wachungaji wengi baadhi au watumishi baadhi utawasikia wakisema hivi, wanahubiri, wahubiri wa siku hizi wanachukua hela kwa watu maskini. Yesu alitakiwa azuie hapa.
Ndio.
Alitakiwa aseme hivi, jamani, matajiri endeleeni kutoa, nyie maskini acheni. Mama mjane, naomba usitoe, chukua hela yako, chukua hela yako, chukua hela yako. Lakini huoni Yesu akimzuia huyu mama?
Ndio.
Na Yesu anasema kauli ngumu zaidi, anasema hivi, Hakika nawaambia huyu mjane ametia kuzidi wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo matajiri wengi tabia yao ilivyo, wanasema hivi, subiri kwanza nifanye vitu vyangu, itakayobaki nitaenda kujenga kanisa la Pastor Tony, itakayobaki nitatoa kwa yatima na wajane, itakayobaki nitafanya hivi.
Mm. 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 Ndio.
Hawafanyi kwa sababu ni obligation, hawafanyi kwa sababu wamesukumwa kufanya, ila wanafanya kwa sababu imebaki sasa ya ziada, nitafanya nayo nini?
Ndio. Mm.
Wacha nikatoe msaada.
Mm.
Ndio maana ya hii sentiment. Lakini Yesu anamsifu sasa huyu mama mjane, anasema hivi, huyu mama alitoa katika vyote alivyokuwa navyo.
Yes. Ndio.
Kwa nini anasema alitoa katika vyote alivyokuwa navyo? Amesema alitoa katika vyote alivyokuwa navyo kwa sababu ndicho alichokuwa nacho kilichobaki.
Ndio.
Sasa huwezi ukasema ametoa katika vyote alivyo navyo kama hujaijua akaunti ya mama mjane, au kama nyumbani kwa mama mjane hujaifika.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima either prophetically au physically Yesu aliwahi kwenda kwa mama mjane.
Ndio. Ndio.
Yesu anajua mali za mama mjane kwa sababu amesema ametoa katika vyote.
Yes.
Na kinachonishangaza, Yesu hamzuii huyu mama kutoa.
Mm. Ndio.
Maana wengine wanazuiliwa na watu kutoa kwa sababu hawana.
Ndio. Mm.
Lakini Yesu anamuona huyu mama anatoa na ananyamaza kimya na anamsifia, anasema hivi, ametoa katika vyote alivyokuwa navyo.
Ndio. Mm.
Kutoa katika vyote alivyokuwa navyo, unajua huyu mama inawezekana aliuza hata kiwanja.
Yes.
Huyu mama inawezekana ameuza hata gari yake. Huyu mama inawezekana ameuza mali yake ili tu atoe.
Mm. Mm.
Ndipo Yesu anasema mama ametia katika vyote alivyokuwa navyo.
Ndio.
Na utagundua hii story imeishia hapa.
Yes. Ndio.
Haina muunganiko na kinachofuata huko chini.
Yes.
Yesu kuna kitu anataka tuone, kwamba Mungu akiwa anaangalia katika unachompa, haangalii ulichotumbukiza kwenye kapu, haangalii ulichomtumia mtumishi kwenye simu, haangalii ulichofanya.
Ndio. Mm.
Anachoangalia kwenye hiki ulichotuma au ulichofanya, umebakisha kipi?
Mm. Ndio. Yes.
Na ndio maana narudi tena, utoaji watu wa Mungu hatutoi kwa sababu watumishi wana shida.
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe watumishi umewakuta kabla hujaanza kutoa hela zako, ulishawakuta wanakula, wanakunywa, wanaishi.
Ndio. Mm.
Ila tunapotoa ni privilege, ni nafasi Mungu anatupa. It is a privilege.
Mm.
Tunatoa kwa sababu ni fursa Mungu anatupa.
Yes.
Na ukiona na hii niwaambie hata watumishi, unapoanza kuishi maisha yako na kuhisi kama watu wanaotoa sadaka kwako wanakusaidia, unakosea kama mtumishi.
Mm.
Hawa watu hawakusaidii, hawa watu hawaisaidii huduma.
Mm.
Kwao ni fursa kumtolea Mungu. Ndio maana unaona huyu mama ni mjane and yet anapeleka hela yake kanisani.
Ndio. Yes.
Why? Kwa sababu hatoi msaada. No, ni fursa ya mtu kuonyesha imani yake kwa Mungu financially.
Ndio.
Kwa sababu tunaweza tukaonyesha imani yetu kwa Mungu kwa njia ya uponyaji.
Mm. Mm.
Tunaweza tukaonyesha imani yetu kwa Mungu kwenye masuala ya afya.
Ndio.
Tunaweza tukaonyesha imani yetu kwa Mungu kwenye masuala ya uzazi ili tupate watoto.
Ndio. Mm.
Lakini kwenye masuala ya fedha yetu, kwenye masuala ya utajiri wetu, tunaonyeshaje imani kwa Mungu?
Mm. Ndio.
By giving God more and expecting from him to give us back.
Yes.
Listen.
Mm.
Imani kwa Mungu naionyeshaje? Nina kitambaa kimoja.
Ndio.
Ila let's say wewe ndiyo Jehova.
Yes.
Sawa?
Yes.
Wewe huwezi kuwa Jehova of course, wewe unaitwa Cyprian, lakini natoa mfano.
Yes. Yes.
Wewe ndio Jehova.
Mm.
Halafu nasema hivi, ninaamini wewe Jehova unaweza kunipa.
Ndio. Ndio.
Unaweza kunipa mimi vitambaa vingi.
Ndio.
Jehova atakwambia unaamini?
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo unaamini to the extent hata nikwambia unipe hicho kitambaa ulicho nacho utanipa.
Mm.
Hapo ndo unakuja mchakato.
Mm.
Kama kweli unaamini ana uwezo wa kunipa vitambaa vingi, then I have to give out this one.
Mm. Yes.
Kama kweli unaamini anaweza kunipa simu nyingi, then I have to give this one.
Mm. Yes.
Kama kweli naweza naamini kwamba naweza kupokea vitu vingi, then I have to give this one.
Yes.
Lakini utagundua sisi hatumwamini Mungu kama tunavyosema.
Mm. Mm.
Na ndio maana nawaambiaga watu hivi, ukitaka kujua unamwamini Mungu au muamini Mungu, angalia namna unavyotoa.
Ndio. Ndio.
Mungu si mpaji?
Yes.
Si unasema Mungu ndo amenipa?
Ndio.
Si unasema Mungu ndo mpaji wa maisha yangu?
Ndio.
Now let us watch how you believe him into giving you.
Yes.
Mungu anaweza kutoa ada ya watoto wangu. Mungu anaweza kutoa kodi ya nyumba yangu. Mungu anaweza kutoa hela ya mtaji wangu.
Ndio.
Unaamini? Tuone kwenye hilo analokuambia ufanye, kwa sababu usisubiri mchungaji akwambie. Kuna watu mnazisikia sauti za Mungu na mnazipuuza. Na njia mojawapo ya kutaka kujifunza namna ya kuisikia sauti ya Mungu, Mungu ataanza kuongea kwenye masuala ya utoaji.
Ndio. Yes.
Nakwambia
Mm.
Mungu ataanza kuongea masuala ya utoaji, kwa sababu sauti ya Mungu haiji kwako kwa sababu tu eti imekuja. Mungu haleti sauti nyingine mpaka ile ya kwanza umeisema au mpaka ile ya kwanza umeifanyia kazi.
Ndio. Mm.
Ndivyo Mungu alivyo. Nawaambia mimi ambaye Mungu amenifundisha kuisikia sauti yake, haongei pointi yake nyingine mpaka ile ya kwanza umeielewa.
Mm. Ndio.
Ndio maana watu wanasema hivi, yani siku hizi simsikii Mungu kabisa, yani simuelewi Mungu kabisa, sioni kama Mungu ananiongelesha, sioni kama Mungu anasema.
Mm.
Kuna jambo alikwambia ufanye hujalifanya.
Mm.
Ndio maana ni kama sauti yake imekata kwako isikii.
Yes.
Na mara nyingi watu wanakwamaga hapo, wanasikia msukumo ndani, wanaenda na Mungu vizuri, ila wanamsikia msukumo ndani. Mungu siku anawasukuma, toa kitu fulani kwenye hiyo huduma, kwenye hilo jambo. Labda huyu mtumishi wa Mungu ana ujenzi, huyu mtumishi wa Mungu kuna kitu anafanya, huyu mtumishi ni mtumishi wangu, ni mtumishi wangu, fanya kitu fulani kwake, fanya kitu fulani kwake.
Mm. Mm.
Unapuuza, unapuuza, unanyamaza, unasema na mambo mengi ya kufanya, na kitu hiki natakiwa kuongeza biashara, natakiwa kufanya hivi, nitafanya baadaye, nitafanya baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
The more you delay to do the voice of God, vile unavyochelewa kuifanyia kazi sauti ya Mungu, ndivyo ambavyo inapoteza relevance yake, inapoteza nguvu yake.
Mm. Mm. Yes.
Ndicho kilichotokea kwa Samueli.
Yes.
Samueli anamsikia Mungu. Mungu badala ya kumsemesha ananyamaza.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hajaitikia.
Ndio.
Kwa sauti ya Mungu mpaka uitikie ile ya kwanza ndio ataendelea kuzungumza tena.
Ndio.
Kwa wale ambao mnasema Mungu hajaongea na nyinyi tena, kumbuka alikwambia nini ufanye na hujafanya.
Yes.
Utagundua kuna kitu alikwambia ufanye hujafanya na kimesababisha Mungu amsikii tena.
Mm. Mm.
Na Mungu anajaribu kwenye vitu vidogo vidogo.
Ndio.
Vitu vidogo vidogo tu.
Ndio.
Toa hiki, toa hiki, toa hiki.
Ndio.
Nilimfundishaga mimi mke wangu, anasema the easiest way to hear the voice of God is in the time of giving.
Ndio.
Umekaa kwenye ibada, unaangalia live kama hivi, au uko kanisani unasikiliza jambo kanisani, alafu unasikia msukumo wako.
Ndio. Ndio.
Inakuja picha ya kiwanja chako au gari yako fulani.
Ndio.
Inakuja msukumo, kuna gari unatakiwa utoe.
Ndio.
Alafu na hii itakuwa mawazo tu.
Mm.
You are killing the voice. That's how people are killing the voice.
Mm.
Kwa hiyo matajiri wanatakiwa watoeje fedha?
Ndio.
Hawatakiwi kutoa kwa sababu wanacho.
Ndio.
Wanatakiwa kutoa kwa imani.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama ni tajiri, angalia katika ulionayo, ni lipi ukifanya au ni lipi ukitoa, wewe mwenyewe utasema hivi, nimetoa kwa imani.
Ndio.
Hii nimetoa kwa imani best. Sijatoa kwa sababu eti ninacho.
Mm. Sawa sawa.
I believe nimejibu.
Amina.
Thank you.
Asante Mungu.
Yes sir.
Swali lingine mtumishi, tunashukuru kwa jinsi unavyotujibu kwa upana, tunaelewa zaidi na maswali yanazidi kueleweka na somo tunazidi kulielewa zaidi.
Yes sir. Amen. Yeah.
Swali ambalo tunahitaji kujibu siku ya leo ni kwamba unakuta mtu ni Mkristo, yupo katika familia yake, labda yeye ni baba au ndo kiongozi wa ile familia.
Mm. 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 Yes.
Yeye anakuwa ameinvest katika biashara fulani, ameinvest kwenye hiyo biashara, yeye ndo anaamini katika hiyo biashara na ana hamu sana ya kurithisha watu wengine kwenye familia yake au kwenye ile kundi ambao analiongoza, lakini akiangalia hakuna mtu yeyote ambaye ana interest ya kufanya kama vile yeye anavyofanya.
Yes. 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 Yeah. Mm. Yeah.
Sasa je, kwa hali kama hii, kwa huyu Mkristo anatakiwa afanye nini ili kusudi kila anachokifanya kiwe interested pia kwa wale ambao wanamzunguka kwenye familia yake, let's say.
Kuna akili factor na kuna spirit factor kwenye kujibu swali lako.
Yes. Ndio.
Akili factor.
Ndio.
Wakati mwingine jifunze kuwachukua watoto wako wapeleke kazini kwako.
Ndio.
Ni wajibu wa kila mzazi kumfundisha mwanae.
Ndio.
Waonyeshe watoto wako wanapofanya kazi, waonyeshe watoto wako wanavyofanya, vitu vinavyokwenda, waonyeshe kwamba hapa ndipo hela ya kwenu inatoka.
Mm. Mm.
Hapa ndipo baba yako anapofanya kazi.
Ndio.
Sometimes mimi au mke wangu tunawachukua watoto wetu, ni wadogo sana, lakini we roam around in the environment ambazo sisi tunafanya kazi.
Yes. Yes. Ndio.
Na wakati mwingine tu hata wakati wa kuondoka wanalia, hawataki kuondoka.
Mm. Mm.
Kwa unawafanya kupenda lile eneo, unawafanya kupenda kile unachokifanya, unawafanya watoto wako kupenda kile unachokifanya, unakizoea.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa mfano watu wengi wamekuwa mafundi, labda mafundi washi, kwa sababu labda wametembea sana na wajomba zao ambao ni mafundi washi, wamekuwa wakiwasaidia kuwapa vitu fulani, kuwapa labda simenti, kuwapa msumari, kuwapa nini, mpaka yule mtu anakuja anakuwa fundi baadaye.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa mtembeze mwanao mazingira yale unayopenda afanye. Wengine mnawafuata watoto wenu wakati it is too late.
Ndio. Yes.
Wakati ishakwenda sana.
Mm.
Sasa hiyo ni akili factor. So mzungushe mwanao au mkeo kwenye mazingira unayofanya kazi.
Ndio.
Acha wafanyakazi wako wamjue mke wako.
Ndio.
Acha wafanyakazi, rahisi unamiliki kampuni, acha wafanyakazi wako wajue mke wako.
Ndio.
Siku nyingine mwachie mke wako apige hesabu. Anaweza akakuingiza hasara siku hiyo, lakini vumilia, ndio malipo ya ada ya shule.
Ndio. Ndio.
That's how we train our family members.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Number 2, unaweza ukamuomba Mungu.
Ndio.
Mungu, nipatie mrithi katika hawa nilionao wa kuingiza kitu changu kwake.
Mm. Ndio.
Solomon alikuwa ni mrithi wa Daudi, lakini Solomon alionekana mdogo kwanza kwa umri, kwa sababu alikuwa na kaka zake wakubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini number 2, Solomon alikuwa ni mtu ambaye ni mwororo, mwepesi, nyolonyolo.
Ndio. Mm.
Alikuwa ni mtoto wa mama.
Yes.
Unanielewa?
Ndio, ndio.
Sasa mpaka baba yake siku anampa ufalme, anamwambia hivi, mwanangu, wewe una moyo mzuri, moyo wako wewe mwepesi, huwezi kupigana vita na kuonea huruma.
Mm. Mm.
Yaani akaanza kumpa maelekezo, akaanza kumpa maelekezo, akaanza kumwambia ili utawale vizuri kwenye utawala wako, huyu ua, huyu ondoa, huyu ondoa, huyu hakikisha anaondoka kwenye uso wa nchi, huyu hakikisha hawi na mvi, maana yake muue akiwa kijana.
Mm. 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 Ndio.
Maana ukimwacha kwenye utawala wako atakusumbua.
Ndio.
So maana yake hapo tunarudi kwenye training, lakini unamuomba Mungu akupe mrithi. Mungu, Solomon alisema hivi, Mungu alimwapia Daudi baba yake kwamba utampatia baba yangu mrithi wa kukaa kwenye kiti chake milele.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa maana yake unapomwomba Mungu, then ya tatu unasema unafanya agano na Mungu.
Ndio.
Cha kwanza nimesema una train.
Yes.
Una train kwa kuwafanya watu, kwa kuwafanya watoto wako au familia iwe available ile eneo unafanya kazi yako, biashara yako, right?
Yes. Yes. Mm. Yes.
Namba 2, kwa mfano wewe ni daktari, alafu una watoto na unatamani mtoto wako mmoja awe daktari.
Mm. Ndio.
Mchukue mpeleke hospitali na muelezee uzuri wa kuwa daktari.
Ndio.
Mwanangu, hapa naokoa maisha ya watu, I'm helping people, nawasaidia watu.
Ndio. Yes.
Watu naona wana matatizo.
Mm. Mm.
Muone mwanao, muonyeshe unavookoa maisha ya watu.
Yes.
Atapenda.
Mm.
Atapenda na anapata inspiration.
Mm. Mm.
Anapata hamasa ya kufanya kile kitu.
Ndio.
Then number 2 nimesema muombe Mungu.
Ndio.
Mungu nipe mrithi katika hawa ninaowaona.
Ndio.
Number 3, kwa sababu ya muda, agano lako na Mungu.
Yes. Mm.
Agano la Mungu alifanywa hivi hivi. Agano la Mungu linafanywa kwa sadaka.
Mm.
Biblia inasema niitieni watu wangu waliofanya agano nami kwa sadaka.
Mm. Ndio. Ndio.
Ni Zaburi ya 50 na ni Zaburi ya 50 peke yake.
Mm.
Ni Zaburi ya 50, naomba nisome ili mtu asije aka, of course mtu anaweza akasema agano lilofanyika ni la damu peke yake. Hujatakiwa ujiulize. Kila agano lina theme. Kila agano lina sababu ya agano.
Mm.
Agano halifanyiki bila sababu.
Ndio.
Kwa hiyo jiulize, lile agano la damu ya Yesu lilikuwa ni lipi na sababu yake ilikuwa ni nini?
Ndio.
Kwa hiyo usishie kusema tu agano lilikuwa ni la damu ya Yesu peke yake, haya mengine sio maagano.
Mm. Ndio.
Kuna agano la damu ya Yesu, lakini pia kuna maagano ambayo mtu anafanya na Mungu juu ya finance.
Ndio.
Kuna agano ambalo mtu anafanya na Mungu juu ya fedha, juu ya huduma.
Ndio.
Maagano hayo.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Kila agano lina kazi.
Mm.
Na ndio maana hata kwenye Biblia tuna agano la kwanza na agano la pili.
Yes.
Maana kila agano la kwanza lilikuwa na kazi yake, agano la pili lina kazi yake.
Ndio. Ndio.
Zaburi ya 50
Mm.
mstari wa 5. Nataka wote tusome Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Yes.
Anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo unafanya agano na Mungu kwa dhabihu juu ya watoto wako.
Mm. Ndio.
Kwamba Mungu, kwa sadaka yangu hii nafanya agano na wewe kwamba sitakosa mrithi wa hii kazi yangu.
Ndio.
Kwa sababu hakuna kitu kinachouma duniani. Unaanzisha kampuni kubwa zuri, lakini hamna mtu wa kulirithi.
Ndio. Ndio.
Inauma sana.
Mm.
Maana yake nguvu zako zote hazina maana. Ndio hayo wanayofanya wazee wa mtaani.
Mm.
Wazee hasa nchi za hasa miji ya pwani. Wazee wamejenga nyumba nyingi, lakini kinachobaki saa hizi wote watu wamerudi vijijini au wamekaa kwenye nyumba za kupanga.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Watoto wameshindwa kuendesha nyumba ambazo baba zao wameanzisha, wameshindwa kuendesha miradi ambayo baba zao wameanzisha.
Yes.
Na kama uko hai unajikuta unaumia na kuumia moyo.
Mm.
Unaweza hata ukafa kwa pressure. Kwa nini? Watoto wako wana ignore kazi yako.
Yes.
Sasa mimi nimewatengenezea hii biashara, waifanye wao, lakini hawataki.
Mm.
Hawataki kurithi biashara zangu, hawataki kufanya biashara zangu.
Ndio.
Ulifanya agano na Mungu kwamba upate mrithi, na agano haufanyi kwa maombi, agano unafanya kwa dhabihu.
Mm. Ndio. Ndio.
Kila agano lina dhabihu, na ndio maana hata agano la damu ya Yesu, dhabihu ya Yesu ilitolewa msalabani.
Mm. Yes.
Kwa hiyo unatafuta siku madhabahu ambayo inabariki maisha yako, madhabahu ambayo unataka kwa hiyo watoto wako walelewe, madhabahu ambayo unataka kwa hiyo watoto wako wafananie.
Mm.
Kwa sababu ninapozungumza madhabahu sizungumzi tu mawe mawe au kanisa.
Mm.
Ninapozungumza madhabahu nazungumza kinachotoka madhabahuni unachokitaka.
Ndio.
Je, kinachotoka kwenye madhabahu ya Life Chapel ndio unachokitaka kitokee kwa watoto wako?
Ndio.
Kinachotoka kwenye madhabahu hii ya Pastor Tony ndio hicho unachotaka kitokee kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwa ndugu zako.
Mm.
That kind of altar, kwa sababu madhabahu ni matokeo.
Yes.
Madhabahu inapimwa kwa matokeo yake.
Yes.
Hauipimi madhabahu kwa mawe mawe, unaipima kwa matokeo yanayozalisha.
Mm. Ndio.
This is the altar that I want my children to come from.
Ndio.
Watoto wangu nataka watokee kwenye madhabahu ya aina hii.
Ndio.
Watoto wangu nataka walelewe kutoka kwenye madhabahu hii.
Ndio.
Ni kweli siwezi mimi kufika kule yule mtu wa Mungu aliko, lakini nataka madhabahu hii, kinachotoka hiki.
Ndio. Ndio.
Na unajua changamoto ya madhabahu ni nini?
Ndio.
Yakobo alitoa sadaka kwenye madhabahu wakati anaenda kwa mjomba wake Labani.
Ndio. Yes.
Ile madhabahu aliyotoa Yakobo sadaka, alipoweka mafuta, ni madhabahu ambayo babu yake Ibrahim aliweka sadaka.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Yakobo akaja kulala pale pale. Kwa hiyo madhabahu zina tabia ya kuvuta.
Ndio.
Kwa hiyo hata wakati wewe haupo, Mungu wa ile madhabahu ambayo ilitoaga sadaka anamvuta mwanao kufanania kile kitu ambacho baba yake amesema.
Mm. Ndio. Ndio. Yes.
Sisi ni matokeo ya sadaka za baba zetu.
Yes.
Hasara unayoipata au faida unayoipata, trust me, ni matokeo ya sadaka za baba zako.
Mm. Mm.
Ni matokeo ya maombi ya wazazi wako.
Yes.
Kwa lazima ujue na wewe, tusishie tu kukemea roho za babu zetu.
Mm.
Lazima najue sisi tunawapangiliaje watoto wetu maisha, tunawapa maisha gani?
Mm.
How do we plan for our children?
Mm.
We should learn to sacrifice for our children early.
Yes.
Lazima tujifunze kuwatengenezea watoto wetu madhabahu ambazo kutoka kwenye hiyo madhabahu yataflow maji yatakayowafuata, yataflow maneno yatakayowafuata, zitaflow baraka zitakazowafuata.
Mm. Mm. Ndio.
Amen.
Amen.
Nafikiri nimejibu.
Umejibu mtumishi wa Mungu.
Thank you.
Kwa jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ameelezea, mimi nadhani hata zile ada ambazo tunalipia watoto wetu na yenyewe ni sadaka kwa ajili ya kuwaandaa watoto wetu vile ambavyo sisi tunataka kuwa.
Yeah, umezungumza kitu very powerful.
Yes.
Ni vile tu hujajua umezungumza kitu very powerful.
Ndio.
Shule unayompeleka mwanao,
Ndio.
wewe ndio una determine.
Yes.
Mzazi ndo anachagua aina ya matokeo anayotaka kuyapata kwa mwanae.
Ndio.
Mzazi anayempeleka mtoto Marian Girls au St.
Mm.
Francis au shule yote ambayo ni bora, unapompeleka mtoto wako pale, umeshachagua matokeo ya mwanao.
Mm. Ndio. Mm. Yes.
Ukimpeleka mtoto wako pia Kindambwa, umeshachagua matokeo yake.
Mm.
Kindambwa Primary, I mean secondary school.
Mm. Yes.
Umechagua pia matokeo yake.
Ndio.
Kwa nini tunalipia tuition na wakati tumewapeleka watoto shule na tunalipa ada?
Mm.
Tunachagua matokeo yao. Kwa hiyo kumbe sadaka tunazozitoa, kwa sababu ni vyetu, kwa sababu ile unaita nini? Ile unaita ada, umeita jina la ada.
Mm.
Alafu hii ya kanisani unaita jina la sadaka.
Ndio.
Niamini mimi, trust me, hata ile uliyotoa kule ni sadaka.
Ndio.
Kwa sababu ile ile ulikuwa unaitaka, ungeweza kuilia bata.
Mm. Mm. Yes.
Lakini kuna sadaka umeitoa Marian Girls, kuna sadaka umeitoa Kifungilo, kuna sadaka umeitoa Lutheran Junior Seminary, kuna sadaka umeitoa Mazinde Juu.
Ndio. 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 Ndio.
Ile ni sadaka ambayo kwa hiyo sadaka una determine matokeo unayotaka kwa watoto wako.
Mm. Ndio. Yes.
Ni sadaka ambazo umewapa masista na mapadre, na kwa sababu hiyo umepata kinachotoka kwenye ile madhabahu ya St.
Mm.
Francis kina flow kwa watoto wako.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kuna madhabahu unaiona mjini ina kitu chema cha kimungu na unatamani hicho kitu kiende kwa watoto wako.
Yes.
Then you be smart enough kwa kusema hiki ndo nataka kitokee kwa watoto wangu, na kwa sababu hiyo naweka sadaka yangu hapa.
Mm. Ndio. Ndio.
Hii ni sadaka yangu ya mwanangu, anaitwa mwanao anaitwa nani?
Heaven light.
Huyo wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Wa kiume anaitwa nani?
Tio hewa.
So kulingana na majina ya watoto wake, kila mmoja
Yes. Mm.
ana nini? Sadaka yake.
Yes.
Na madhabahu yanayotoka kwenye ile madhabahu, hapa huzungumzi habari ya mtu, hauzungumzi personality ya mtu, kwa sababu kipindi wakati Mungu anazungumza na Yakobo, Abraham alikuwa hayupo, na wala Yakobo hakujua babu yake alichokifanya, lakini tayari spirits zilikuwepo zinamsubiria dogo kabla hajazaliwa.
Mm. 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 Ndio. Ndio. Mm.
Yakobo alikuwa huko, kwa sababu kipindi kile Abraham alitoa sadaka, alikuwa hata Isaka hajapatikana.
Mm.
Lakini Yakobo anakuja baadaye anakutana na, anaona ngazi na malaika wanapanda na kushuka kwenye pale Betheli.
Ndio.
Kumbe babu yake alipita pale akaweka sadaka.
Mm.
Kwa hiyo madhabahu inaweza kumfuatilia mtoto, au sadaka inaweza kumfuatilia mtoto, au roho ya Mungu inaweza kumfuatilia mtoto vizazi na vizazi.
Mm. Mm. Yes.
Yes sir.
Thank you, man of God.
Asante.
Mtumishi wa Mungu, muda wetu unakwenda na tunamshukuru Mungu kwa kweli unatujibu, tunaridhika.
Yes. Amen.
Kuna swali ambalo liliulizwa jana, nadhani unaweza tu kalijibu kwa ufupi sana.
Sawa.
Huyu ni Ekago alitufuatilia jana kwa njia ya mtandao, anasema kwenye ulimwengu wa biashara wapo wanaofanya biashara waliosoma na ambao hawajasoma.
Yeah. Hapo ni kwenye Facebook huyo.
Ni kwenye Facebook.
Okay.
Anasema swali langu pastor ni hili: kati ya mfanyabiashara msomi na ambaye sio msomi, yupi anaweza kufanya vizuri kwenye ulimwengu wa biashara?
Sidhani kama Abraham alikuwa amesoma.
Ndio.
Sidhani kama Ayubu alikuwa amesoma.
Ndio.
Biashara sio shule ya darasani.
Ndio.
Biashara ni hizi kanuni nilizopewa.
Mm.
Na ndio maana hizi kanuni hazimhitaji mtu mwenye elimu kubwa.
Ndio.
Kwa sababu ujue kitu hiki. Hata kama mimi sijasoma shule hata moja, nikiwa na hizi spiritual traits, nikiwa na haya makapability yangu, haya mafactor yangu ya kufanyia biashara, ma strength, ma uthubutu.
Yes. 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 Mm.
Kwa sababu unaweza mtu akawa na madigrii makubwa ya business administration lakini hana uthubutu.
Ndio. Ndio.
Unajua kwenye business administration kuna MBA in entrepreneurship na MBA in economics, right?
Yes.
And marketing. You see, kuna MBA marketing, kuna MBA entrepreneurship, kuna MBA finance.
Mm.
Zote hizo ni MBA. Sasa ukichukulia huyu mtu mwenye MBA entrepreneurship hawezi hata kuthubutu kuanzisha mradi.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo issue sio MBA. Lakini unaweza kupata mtu ambaye hajasoma darasa hata hili, ila ana uthubutu, alafu anaajiri watu wenye MBA zao.
Ndio. Hata moja. Mm. Sawa sawa.
That's how life is.
Yes.
Napoona wewe hujasoma, piga kazi mwanangu, alafu ajiri mtu ambaye hajasoma. Kwa hiyo biashara sio shule ya darasani.
Yes.
Yes sir.
Pastor Tony Kapola anajibu maswali ambayo tumekuwa tukiuliza kuhusiana na kile alichokuwa anakifundisha kwa wiki yote hii katika kongamano la Wakristo katika ulimwengu wa biashara. Mtumishi wa Mungu, naomba nikuulize swali dogo la mwisho, lakini kwa hili swali jinsi nilivyoliona ni kama vile tayari umeshalijibu, lakini ili kusudi aliyelituma ajisikie amani, naomba niulize.
Yeah. Okay. Aridhike.
Anasema swali lake, unakuta mtumishi wa Mungu au mpendwa ameajiriwa kwenye kiwanda cha kuuza na kusambaza sigara au bia, yani kwenye mabano akaweka pombe, na analipwa mshahara na anatoa fungu la 10 kutokea kwenye hayo mapato ya kazi yake kwa uaminifu mkubwa. Je, kusambaza, je, kwa huyo mtu wa Mungu, je, kwa huyo mtu wa Mungu,
Soma tu kama ilivyo, usiogope. Roho Mtakatifu yuko hapa, anajibu la kila swali.
yes, ni mwandiko wake tu, lakini anasema je, kwa mtu wa Mungu kufanya kazi hiyo kwake inakuwa ni dhambi ama sio dhambi?
Okay. Nafikiri Pastor Julia atanisaidia kwenye Mithali, anasema mpe kileo yeye aliye maskini ili asahau shida zake.
Aliye maskini asahau shida zake.
Aliyeandika hivyo ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Yes.
Okay, najua wataalamu wa maandiko watasema hilo ni agano la kale. Lakini agano la kale pia limesema usizini. Kwa hiyo tuzini kwa sababu ni agano la kale.
Hapana.
Swali la kwanza, mtu anafanya kazi kwenye kiwanda cha sigara au kiwanda cha pombe.
Ndio. Ndio.
Je, ni dhambi mtu kufanya kazi huko?
Ndio.
Umesema anafanya nini? Anafanya Kazi.
Anafanya kazi.
Anafanya
Kazi.
Anafanya, sio ameanzisha biashara ya pombe.
Kazi. Yes.
Anafanya Yeye ameajiriwa.
Kazi. Ameajiriwa.
Umeajiriwa kama marketing manager.
Yes.
Are you there as a marketing manager or beer maker?
Manager.
Ukilipwa mshahara wako unalipwa kama marketing manager au unalipwa kama mtengeneza pombe?
Marketing manager.
Okay. Chukulia nimeajiriwa kama engineer
Yes.
wa kumix vile vitu. Pale umeajiriwa kwa sababu unapenda pombe au umeajiriwa kwa sababu ya chemistry?
Nimeajiriwa kwa sababu ya chemistry.
Kwa tulikupeleka shule ukasome chemistry ya nini?
Ya kumix hivyo vitu.
Ya kumix hivyo vitu.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Do you know kwenye perfume kuna alcohol?
Mm-hmm.
Do you know kwenye mkate kuna alcohol?
Yes.
Unafahamu hamira ni, wewe umesoma chemistry mzee?
Yes.
Hamira ina alcohol haina?
Ipo alcohol. Inasababisha fermentation.
Inasababisha nini?
Fermentation. Na fermentation ndio process mojawapo ya kutengeneza vileo.
Kinachokatazwa hapa, ukisoma Mithali 23 mfano, anasema mstari 23, usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa.
Yes.
Kwa maana mlevi na mlafi huingia kwenye umaskini, na utepevu humvika mtu nguo mbovu.
Ndio.
So you should know there are areas ambazo Mungu anatuwarn tusiingie kwa sababu
Ndio.
the outcome out of it
Yes.
zinatupeleka kwenye majanga.
Yes.
Mahali pengine akasema hivi kwenye Mithali 31, mama yake Lemueli anaongea na Lemueli, anasema mwanangu, usilewe kwa mvinyo, kwa sababu mvinyo hauwafai wafalme.
Yes.
Kileo hakiwafai wafalme.
Yes.
Kwa maana yake kama wewe umeitwa na Kristo, na Biblia inasema hivi, sisi tumeitwa kuwa wafalme na makuhani.
Na makuhani. Yes.
Kwa hiyo wafalme na makuhani, mvinyo hauwafai. Kwa sababu unapoingia kwenye kileo tayari ume devalue that kingship that is in you.
Ndio. Yes.
Umeshusha grade ya ule ufalme ulioko ndani yako.
Yes.
Sasa huyu swali lake anauliza kufanya kazi. Nimeajiriwa kwenye kiwanda cha TBL, is it TBL?
TBL. Yes, TBL.
TBL. Halafu nimeajiriwa pale kama marketing manager wa TBL.
Manager. Yes.
Am I drinking there?
No.
Nakunywa mimi pombe pale?
Hapana.
Pale mimi naleta principles zangu za economics ya namna ya kusambaza product.
Yes.
Umeelewa ninachokisema?
Yes.
Umeelewa ninachokisema?
Ndio.
Huyu mwingine anakuja kwenye sigara. Nimeajiriwa kama marketing manager. You bring economics there.
Yes.
Kwa sababu unajua watu wengi wanadhania Mungu anatuhukumu kwa sababu ya matendo. Mungu anahukumu kwanza intention. Why do you go there?
Mm.
Why do you do what you do?
Yes.
God doesn't judge the do.
Mm.
God judges the why.
Yes.
The motive behind.
Mm.
Kinachokusukuma kufanya unalolifanya ndio Mungu anakijaji.
Ndio.
Anaanzia hapo kabla hajaingia kwenye kujudge action.
Mm.
Ana judge what pushes you to do.
Yes.
Ndio maana tulipotubu dhambi, hatutubu dhambi kwa sababu tunafanya matendo maovu.
Mm.
No, tunatubu dhambi kwa sababu asili ya dhambi iko ndani yetu.
Mm. Yes.
Yesu alipoingia ndani, hakuingia ndani kuondoa matendo ya dhambi.
Mm.
Anaingia ndani kuondoa asili, the nature of sin.
Mm.
Then we grow into the nature of God and stop doing what we do.
Yes.
Ndio kitu watu hawaelewi, kwamba tunaondolewa asili ya dhambi na kuingiziwa asili ya Mungu.
Mm.
Alafu tunaanza kukua kwenye hii asili ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Na tukiwa tunakuwa kwenye asili ya Mungu, ndio tunaanza kuacha matendo mabaya.
Ndio.
Kwa sababu mwingine anasema, "Pastor, mimi natamani kuokoka."
Yes.
Kwa sababu tuko mwishoni, Mwa kipindi chetu. Nataka nisimalize kongamano hili bila kuambia watu habari za Yesu kidogo.
Yes.
Mwingine anaweza kusema, Pastor, mimi natamani kuokoka, lakini shida yangu mimi ni pombe, au shida yangu mimi ni wanawake.
Mm.
Kabla ya kutafuta kuacha kunywa pombe, never try to leave it by yourself.
Ndio. Ndio.
Usitafute kuiacha kwa nguvu zako mwenyewe, kwa sababu ukiacha kwa nguvu zako mwenyewe utasema ni bidii zangu zimenisaidia. Hata Wayahudi basi wangeondoka Misri kwa nguvu zao wenyewe.
Mm. Yes. Mm.
Wangeamua kujiorganize wakapigana vita wakatoka, and they could, kwa sababu walikuwa wengi, wangeweza kupigana vita wakaondoka, lakini ilimpasa Mungu aje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatuachi kitu kwa sababu tunajitahidi kuacha.
Ndio.
Tunaacha kwa sababu kwanza kabisa imeingia neema ya Mungu mioyoni mwetu.
Ndio.
Tumempokea Yesu. Kule kumpokea Yesu ni kusign in the contract.
Ndio. Yes.
Kwa tunaanza kwanza kumpokea Yesu na kuamua kuishi maisha ya wokovu. Then we grow, tunakuwa katika hiki.
Ndio.
Then tunapokuwa ndipo Mungu anatupa sasa uwezo wake wa kuacha. Anasema hivi, sikiliza Biblia inavyosema.
Mm.
Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Yes. Mm. Yes.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Mm. Yes. Mungu.
Kwa hiyo hatui wana wa Mungu kwa kuamua.
Yes. Yes.
Tunakuwa wana wa Mungu na kuacha kufanya dhambi kwa uwezo wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Ndio. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo uwezo unakuja wa kuacha dhambi baada ya kuwa mwana wa Mungu, baada ya kumpokea.
Mm. Mm. Ndio.
Uwezo wa kuacha uzinzi unakuja baada ya kumpokea.
Mm.
Uwezo wa kuacha pombe unakuja baada ya kumpokea.
Yes.
Usijitahidi kuacha kwanza, unampokea kwanza. Now I want to lead you into prayer, kwenye maombi ambayo yatakusaidia ili uwe Mkristo mfanyabiashara, uwe na Yesu kwanza.
Mm.
Fuatisha maombi haya. Sema, Bwana Yesu, leo hii nimesikia neno lako kwa urahisi kabisa, umeelezewa kwangu kwa lugha nyepesi.
Bwana Yesu, leo hii nimesikia neno lako kwa urahisi kabisa, umeelezewa kwangu kwa lugha nyepesi.
Ninakupokea Yesu, uingie ndani yangu, uanzishe maisha mapya.
Ninakupokea Yesu, uingie ndani yangu, uanzishe maisha mapya.
Wewe ndio ukaishi ndani yangu, wewe ndio ukaishi ndani yangu.
Wewe ndio ukaishi ndani yangu, wewe ndio ukaishi ndani yangu.
Nisiishi mimi, nisiishi tabia zangu, wewe ndio ukaishi.
Nisiishi mimi, nisiishi tabia zangu, wewe ndio ukaishi.
Ukaue tamaa ya dhambi, tamaa ya uzinzi, tamaa ya uasherati, tamaa ya pombe, tamaa ya vitu vibaya, ukaishi wewe, ili kuanzia leo jina langu liwemo katikati ya wale waliokombolewa na Bwana.
Ukaue tamaa ya dhambi, tamaa ya uzinzi, tamaa ya uasherati, tamaa ya pombe, tamaa ya vitu vibaya, ukaishi wewe, ili kuanzia leo jina langu liwepo katikati ya wale waliokombolewa na Bwana.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa kuanzia sasa mimi nimeokoka na jina langu limeandikwa mbinguni.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa kuanzia sasa mimi nimeokoka na jina langu limeandikwa mbinguni.
Amen.
Amen.
Ikiwa umekiri sala hiyo pamoja na mimi, tafadhali tujulishe kwa jina lako, na hata kama umeokoka, tafadhali nitafurahi nikiona kwenye comment yako, mwambie pastor, nimesikia maneno yako na mimi nimeokoka, naitwa fulani.
Yes.
Nitasoma comment yako, nitachukua jina lako, nitakuombea. Nia ya mafundisho yangu yote sio kukuimpress, sio kuwafurahisha watu. Nia ya mafundisho yangu yote ninayokufundisha ni ili siku moja wote tuwe mbinguni kwa Baba.
Yes.
Natamani moyoni mwangu parapanda ikilia nikuone, uniambie pastor, japokuwa hatukuwahi kuonana live, lakini mimi nilikuwa nakufuatilia Facebook, nilikuwa nakufuatilia YouTube, umefanyika baraka maishani mwangu.
Yes. Yes.
Natamani nijue jina lako, natamani nikufahamu. Tafadhali tujulishe kwa namba za simu zilizoko hapo mkono wako wa kushoto unapotizama hiyo channel unayoiangalia hapo.
Mm.
Lakini pia niseme kama unatamani kuwa mdau wa huduma yetu, tunazo kazi nyingi tunazifanya kwenye kanisa hili. Tuko kwenye ujenzi, na niwaambie hivi, tuko kwenye ujenzi wa paa. Paa, kabla ya kuweka bati tunahitaji makenchi.
Mm.
Kenchi letu moja tulikuwa tunapima leo na mafundi, ilikuwa inahitaji gharama ya shilingi 300,000 tu.
Mm.
Kenchi moja, na tunahitaji makenchi 21.
Mm.
Kwa hiyo kama tutayapata makenchi 21 kutoka kwako yote tutashukuru. Kama utatupa kenchi moja tutashukuru.
Yes.
Kama utatupa makenchi mawili tutashukuru. Chochote tunachoweza kufanya kwenye kazi ya Mungu tutashukuru. Na unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba 0762 153 539. 0762 153 539. Namba inapita hapo chini, hiyo hapo chini inapita, unaiona. Kwa hiyo unaweza ukatuma sadaka yako kupitia hizo namba unazoziona hapo.
Yes.
Mimi ni mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Nimekuwa na wewe wiki nzima hii nikifundisha Christian in the Business World. Siku ya kesho tena kuanzia saa 2 kamili usiku tunaangalia kile ambacho tutaweza kufanya. Tafadhali endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, tutakupa muda mzuri, lakini kesho tunaanza kongamano letu jingine na tutaangalia kama uhitaji utakuwa mkubwa, tunaweza tukaendelea na hizi pointi zilizobaki.
Yes. Yes.
Lakini kesho Mungu ametuelekeza tunaandaa kongamano letu jingine la wazee.
Mm.
Hili ni maalum kwa ajili ya wazee, lakini pia vijana wanatakiwa wasikilize.
Ndio.
Natamani kama una baba, una mama, unaishi naye nyumbani, au una ndugu yako anaishi nao huko waliko, na una namba, wanaweza ku access Facebook au YouTube, please washirikisha waweze kusikiliza, kwa sababu nataka kufundisha namna ya vijana tunavyoweza kupata baraka za wazee na namna ambavyo wazee wanaweza kuachilia mioyoni mwao, kwa sababu wazee wengi wana uchungu, wazee wengi wana maumivu, wazee wengi hawawezi kusamehe, wazee wengi wanakufa mapema kwa sababu mioyoni mwao wamejaa uchungu.
Ndio. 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 Mm. Mm.
Wazee wengi wanakufa mapema kwa sababu hawana nguvu tena.
Ndio.
Namna ya kuwasaidia wazee kuachilia vitu vyao, namna ya kuwasaidia wazee kupona mioyo yao. Nataka kuongea na wazee kwa sababu kuanzia mwezi wa 4 wazee wengi sana Mungu alinionyesha wanaondoka kama sisimizi, wanakufa.
Oh. Oh my God.
Mwaka huu tutapoteza wazee wengi sana. Kwa hiyo kwa maneno haya tunaweza tukawasaidia kuwahifadhi wazee wetu. Kwa kwenye maombi tangu mwezi wa kwanza nimeshirikisha baadhi ya marafiki zangu Dar es Salaam, na kuna mtumishi wa Mungu mwingine ni rafiki yangu kabisa, na yeye aliona the same thing kwamba wazee wengi wanaondoka.
Yes. Yes.
Na hii pia mtaiona hata kwenye mambo haya ya utumishi.
Yes.
Wachungaji wengi, watumishi wa Mungu wengi ambao ni wazee, you will see them going.
Mm. Mm.
Sio kwa sababu wamemkosea Mungu au nini, nguvu ni chache.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu siku ya taabu yao ilipofika walizimia. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, maana yake nguvu zako ni chache.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ni wakati wa kuwaombea wazee wetu, na natamani kama una mzee wako unaishi naye nyumbani, tunapokwenda live, na ndio maana nawaza kama itakuwa ni kipindi maalum cha wazee, tutaenda hata usiku, angalau tutatengeneza muda ambao wale ambao wako makazini watakuwa wamefika nyumbani kuongea na wazee wao.
Mm. Yes.
Wazee wataweza kusikiliza, na tafadhali mjulishe mwingine yeyote. Tutaweka tangazo letu na utatusaidia kulisambaza kwa watu wengine, marafiki, ndugu na jamaa.
Mm. Ndio.
Mimi mtumishi wa Mungu Pastor Tony nimekusudia ndani ya moyo wangu kutumia kila nilicho nacho, kila Mungu alichonibariki nacho kukufikia. Na ninaamini na wewe pia utatumia kila ulicho nacho, kila Mungu alichokubariki nacho kutubariki na sisi ili tuweze kuendelea kuifanya hii kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
Ukitutia moyo wewe, tunasaidika. Aliongea mzee wangu mzee Mgogo akasema watumishi wa Mungu wakitiwa moyo kwa fedha yako watakuwa majasiri hata kukemea dhambi na uovu.
Yes. Ndio. Mm. Mm. Amen.
Lakini mkiacha watumishi wa Mungu wakawa finance na watu wenye dhambi, mnaziua huduma za watumishi wa Mungu wengi. Kwa sababu sisemi mimi nitakuwa hivyo kwa sababu mimi niko hivi nilivyo maisha yangu yote.
Mm.
Lakini makanisani na mahali pengine mkiwaacha watumishi wa Mungu wakawa wanatiwa moyo kifedha na watu ambao hawamjui Mungu, mnaua kiroho chao, mnaua ukali wao kwenye kukemea dhambi.
Mm.
Lakini kama sisi wapendwa, kama sisi wa Kristo tunaomjua Mungu, tukisimama na watumishi wa Mungu kwa kusupport kazi zao, kwa kusupport kwa fedha yako, kwa kusupport kwa kazi yako, na kuhakikishia kabisa utamuona Mungu akinyanyua watu wa Mungu zaidi na akiokoa wengi, kwa sababu watumishi wa Mungu sasa wanafanya kazi ya Mungu kwa ujasiri, hawawazi tena kuhusu fedha.
Ndio. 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 Yes.
Ni ngumu sana mtumishi wa Mungu kusimama madhabahuni huku anawaza malipo ya bili ya kitu hiki ya kitu hiki.
Yes. Ndio.
Sasa mimi niko hivyo, lakini nawazungumzia watumishi wengine pia.
Ndio.
Kwa hiyo unapopata cha kufanya kwenye kazi ya Mungu, fanya.
Mm.
Mungu akiweka msukumo ndani yako kutoa fedha, umesikia hapo tunazungumza kuhusu ujenzi. Mungu ameweka msukumo ndani yako kufanya kitu. Nimezungumza nawe kuhusu biashara, unajua kabisa kwa maneno haya biashara yangu imebarikiwa. Na wewe tupe kitu kutoka kwenye biashara yako. Tupe yako kamilioni kutoka kwenye biashara yako. Fanya kitu kwa ajili ya huduma hii na Mungu atabariki maisha yako. Jina langu naitwa Pastor Tony Kapola.
Yes.
I'm signing out now, but I'm not signing out in the spirit. Naendelea kubariki. Mungu abariki maisha yako, tunakuombea. Tafadhali usiache kutumia jina lako kama umempokea Yesu siku ya leo, lakini pia usiache kutuma sadaka yako kwa namba hizo ambazo tumekutajia. Mungu akubariki. Shalom.
Amen.
God bless you.
Kuwalipa watu hao waliotoa muda wao, waliotoa nguvu zao kwa ajili ya kufanikisha kipindi hiki. Baba, isiwe tu hao waliotutizama ndio wamebarikiwa, isiwe tu hao waliotutizama ndio wamefanikiwa. Mungu, ninakuomba kama mtumishi wako katika jina la Yesu, wape vijana hawa sehemu ya roho yako inayofanya kazi ndani yangu, iwabariki kazi zao, ibariki biashara zao, ibariki miradi yao. Isiwe kwamba eti mchungaji wao baba yao akiwa anafundisha mambo ya fedha alafu wao wafanikiwe biashara. Baba, bariki biashara zao, bariki kazi zao in the name of Jesus. Bariki miradi yao kwa jina la Yesu. Bariki mapato yao kwa jina la Yesu. Wainue Mungu wangu, wafanikishe watu hao, wauone uwezo wako kwenye kazi zao katika jina la Yesu. I speak a blessing unto them in the name of Jesus. I speak blessing unto them in the name of Jesus. Mungu, yafuate maneno haya kwenye maisha yao, yafanye kuwa halisi kwa jina la Yesu. Amen. God bless you people. Thank you. Mungu awabariki sana. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you.